Alone. You are worthy to be. We give you all. We give you
Glory. We worship
you alone. You are worthy to be. We give you all.
We give you all the glory. We worship you alone.
You are worthy. Twakupa utukufu,
Twakupa utukufu,
twakuabudu Bwana,
wastahili.
Twakupa utukufu,
Twakupa utukufu, twakuabudu Bwana,
wastahili. Twakupa utukufu,
Twakupa utukufu, twakuabudu Bwana, wastahili.
Twakupa utukufu,
Twakupa utukufu, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
We give you glory, Lord, as we honor you. Wakati huu nyanyua mikono yako juu tumwabudu Bwana. Na mahali popote unapotusikiliza kwa njia ya mtandao, come on, share sasa. Wajulishe watu kwamba mtumishi wa Mungu amekwisha kuanza na tayari tuko live. Na leo tena Mungu atachukua hatua nyingine na kuyabariki maisha yetu. Tuabudu Mungu pamoja, come on.
You are worthy, oh Lord. We give you all.
We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord.
We give you all.
We give you glory, Lord, as we honor you.
We give you
glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh
Wewe wa ajabu,
wewe wa ajabu, wastahili Bwana, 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 wewe wa ajabu, wastahili Bwana,
wastahili Bwana, wewe wa ajabu, wewe wa Yesu wa ajabu,
wa ajabu,
Wastahili Bwana, wewe wa ajabu,
Bwana, wastahili
Oh, sema wewe
wewe wa ajabu, wastahili Bwana, wewe wa
wastahili Bwana, sema wewe Wastahili Bwana.
Wastahili Bwana.
Sema wewe
Wewe wa ajabu, wastahili Bwana.
wastahili Bwana. Sema wewe
Wewe wa ajabu, wastahili Bwana.
wastahili. Baba, katika jina la Yesu, siku hii ya leo tena tunakushukuru kwa nafasi na fursa uliyotupa watoto wako kuja nyumbani mwako. Asante kwa kuyabeba maisha yetu. Asante kwa kutufunika na kweli yako. Asante kwa kuwa umekuwa mwema na mzuri kwetu. Leo tena jitukuze katikati yetu na adui akimbie mbali nasi. Leo tena jitukuze katikati yetu na hofu ndani yetu ikaharibiwe. Leo tena jitukuze katikati yetu na mauti ikaharibiwe.
Yes.
Katika jina la Yesu.
Oh yes.
Amen.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nikukaribishe wewe ambaye umewahi kufika nyumbani mwa Bwana leo. Ninaamini leo tena Mungu atatupeleka hatua nyingine.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Mwambie jirani yako, ninaamini Mungu atatupeleka hatua nyingine. Hallelujah.
Amen.
Biblia inasema hakuna watu waliomwangalia Bwana wakaona haya.
Oh yes.
Biblia inasema wakamwangalia Bwana, wakamwelekezea Bwana nyuso zao, na wala nyuso zao hazikuona haya.
Yes. Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
They look up unto the Lord and their faces were not ashamed.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Hakuna watu ambao genuinely kwa uhalisia kabisa tumaini lao pekee ni Yesu Kristo, tumaini lao pekee ni Bwana, halafu Bwana akawalostisha.
Oh yes.
Hiyo kile nakwambia, Mungu hawezi kukulostisha.
Mungu hawezi kulostisha.
Mungu hawezi kuingiza pabaya. Mwambie jirani yako, hata kama nitaaibika kwenye kushikilia ninachokiamini, ni bora nimwamini Mungu kuliko kumwamini mwanadamu asiye na uhakika na kesho yake mwenyewe.
Hata kama nitaaibika kwenye kushikilia ninachokiamini, bora nimwamini Mungu kuliko kumwamini mwanadamu asiye na uhakika kesho yake mwenyewe.
Mwanadamu ambaye yeye mwenyewe hana uhakika na kesho yake, yeye mwenyewe anaogopa, hawezi kuwa na msaada wa kunisaidia.
Oh yes.
Ni bora nimwamini yeye aliyenipa guarantee ya kuniambia nisiogope, nisiogope, nisiogope.
Yes. Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
So na wewe ambaye unatusikiliza kwa njia ya mtandao, ninakukaribisha rasmi tuanze tena leo kulindima kwenye uwanja huu wa vita na kulitukuza jina la Bwana kwenye maisha yetu.
Oh yes. Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na kama unatusikiliza kwa njia ya mtandao, tafadhali share with friends. Weka link yetu kwenye WhatsApp, weka link hiyo kwa marafiki zako mbalimbali. Let your friends know. Acha marafiki zako wajue nao wasikie neno ambalo Mungu atakupa nawe nafasi leo hii ya kulisikia, na maisha yako yatabadilika, yatainuliwa, yatatiwa moyo. Niwaambie watu wa Mungu, Ibilisi yuko busy kufanya kazi yake usiku na mchana kwa kupitia taarifa, kwa kupitia information. Na sisi wana wa Mungu tuziokoe nafsi za watu wengi kupitia information.
Oh yes.
Kupitia information.
Amen.
Nilikuwa namsikiliza mwanasayansi mmoja leo anasema, fear is the easy way to control people. Hofu ni njia rahisi sana ya kuwatawala watu. Ukitaka kuwatawala watu sana, threat them.
Oh yes.
Threat them. Watu wanaweza wakaondoa integrity zao, hata kwenye politics. Watu wanaweza wakaondoa integrity zao, wanaweza wakaondoa character zao, tabia zao njema kwa sababu tu ya vitisho.
Oh yes.
Mtu kwa kutishwa anaweza akabadilika tabia yake. Amen.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kama tabia yako imekuwa ni tabia ya imani, and if you allow yourself, ukiruhusu nafsi yako kupokea hofu, tayari ile imani yako inakaangwa.
Oh yes.
Na tunajua Biblia inasema wazi, mtu yoyote amwendeaye Mungu na anataka kupata kitu kutoka kwake ni lazima aamini.
Yes. Yes.
So Ibilisi akitaka kunyang'anya usipate chochote kutoka kwa Mungu wako, ana corrupt imani yako.
Yes. Oh yes.
Ana corrupt imani yako. Hallelujah.
Amen.
Na mtu yoyote yule hawezi kuharibiwa imani yake isipokuwa kwanza amepewa taarifa ya kumtisha.
Oh yes.
Huwezi kuipokea hofu isipokuwa kwanza umejulishwa kitu fulani, umejuzwa jambo fulani.
Yes. Yes.
Hata wanaokupa hofu wanajua wanachokupa ni hofu.
Oh yes.
Hata watu wanaokuambia kitu fulani wanajua kabisa hiki tunachokuambia ni bad news. Na siku wakuambia good news, na wenyewe watajua kabisa kwamba leo tumekwambia good news. At least today we are telling you good news.
Oh yes.
So when they are giving you bad news, they know what they are doing.
Oh yes.
Anachokifanya anakutia hofu. Na anayekupa taarifa mbaya anajua kabisa purpose yangu hapa au kusudi la hii taarifa ninayokupa uogope.
Oh yes.
Lakini hofu haina msaada.
Yes.
Hofu haijawahi kuwa na jibu.
Yes.
Ila tunachojua kwenye Biblia tunaambiwa hofu ina adhabu.
Yes.
Kwa hiyo hofu ina malipo yake. Hofu ina penalty.
Oh.
Fear has its own penalty.
Oh yes.
Sasa it might be penalty yako ni kuugua, it might be penalty yako ni kufa, it might be any penalty. But if you allow fear, there is a penalty comes with it.
Yes. Yes.
Sema kwa jina la Yesu, nimeikataa hofu.
Kwa jina la Yesu nimeikataa hofu.
Sema kwa jina la Yesu, nimeikataa hofu.
Kwa jina la Yesu nimeikataa hofu.
Kwa jina la Yesu, nimeitupa nje hofu.
Kwa jina la Yesu nimeitupa nje hofu.
Toka ndani yangu.
Toka ndani yangu.
Imagine this. Biblia inasema kwenye kitabu cha Timotheo, anasema hivi, Mungu hakutupa sisi, Mungu wa mbinguni hakutupa sisi roho ya woga au roho ya hofu. Kwa maana yake kama kuna mtu anakuingizia hofu au kama kuna kitu kinakuingizia hofu, usije ukajaribu kuniambia kwamba ni msaada wa Mungu. Kama ni msaada wa Mungu, hautakiwi kuwa patronized na fear. Kwa sababu anatuambia Mungu hakutupa sisi roho ya hofu. Kwa maana yake lazima nijue chochote ambacho kitaniingizia hofu, hiki hakitokani na Mungu, sio cha Mungu. Kwa hiyo nitajuaje kwamba hiki ni cha Mungu au cha shetani? Angalia, angalia outcome yake. Angalia kinakupelekea kufanya nini. Je, kinakupelekea kuwa na imani au kinakupelekea kuwa na hofu?
Yes. Mm-hmm.
Kwa sababu cha Mungu lazima kikupe imani.
Oh yes.
Biblia imesema imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo.
Yes.
Kwa hiyo kama haileti imani, then haitokani na Kristo.
Yes. Yes.
Sio dawa ya Kristo. Kama haileti imani, yani yote mnayoyafanya leo hii yakupe imani ya kuiona kesho, yakupe imani ya kuona tomorrow, yakupe imani ya kuwa na afya.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Chochote unachokifanya kwenye changamoto hizi ambazo dunia nzima inapitia, chochote unachokifanya kikupe imani.
Yes.
Hakikupi imani, sio cha Mungu.
Oh yes.
Kwa hiyo kama sio cha Mungu, usidhanie ibilisi atakuletea mkate. Actually ibilisi ukiwa na njaa anakuletea jiwe ili wewe uibadilishe liwe mkate.
Mm-hmm.
Kwa devil will never have answer for your anger.
Oh yes.
Shetani hawezi kuja kuwa na jibu la njaa yako. Alikutana na Yesu akiwa na njaa. Hii nitakuelezea vizuri Jumapili. Usikose Jumapili. Alikutana na Yesu akiwa na njaa. He never gave him bread.
Yes.
Kama kweli alikuwa na nia njema na anamuonea Yesu huruma kwamba ana njaa, hakumpa mkate.
Yes.
Alimwambia yeye, geuza jiwe hili kuwa mkate.
Yes.
Kwa shetani akikutana na wewe una njaa, he will give you stone.
Oh yes.
Atakupa jiwe. Jiwe halitafuniki, jiwe halileti solution. Jiwe linakupa kudoubt, am I really a son of God or not? Je, mimi kweli ni mwana wa Mungu au sio? Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, kwa kilichotengenezwa na mwanadamu, bali mtu ataishi kwa neno la Bwana.
Imeandikwa, mtu hatoishi mkate tu kilichotengenezwa na mwanadamu, bali mtu ataishi kwa neno la Bwana.
Mkate nani ametengeneza?
Mwanadamu.
Who made bread?
Mwanadamu.
Men. Hata Mungu aliposema anawapa wana wa Israeli mana, aliwaachia wao waitengeneze mana iwe mkate. Sio kwamba Mungu alishusha boflo. Soma Biblia yako kwenye kitabu cha Hesabu pale. Anasema aliwashushia chembe chembe za mtama ambazo ilibidi wakazisage. Baada ya kuzisaga wazichanganye na tamu, wazichanganye na kama Kitu fulani hivi kama tamu, kama amira au something like that, wachanganye na mafuta. Baada ya hapo ndipo waoke kwenye nyungu.
Yes.
Wakishaoka then wale, alafu wakila wakasema ina ladha kama ya mkate.
Yes.
Kwa hiyo hata Mungu akikupa cha kwake, hakupi kilichotengenezwa na mwanadamu.
Yes.
God will never give you a bread ambayo imetengenezwa na wanadamu. He gives you something raw material to deal with it.
Yes. Yes.
Anakupa malighafi ya kushughulikia issue yako.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema mtu hataishi kwa mkate, kwa kilichotengenezwa na mwanadamu.
Mtu hataishi kwa mkate kilichotengenezwa na mwanadamu.
Sema kwa sauti yako, mtu hataishi kwa mkate kwa kilichotengenezwa na mwanadamu, bali mtu
Mtu hataishi kwa mkate kwa kilichotengenezwa na mwanadamu, bali mtu ataishi
ataishi kwa neno la Bwana.
kwa neno la Bwana.
Sema wanadamu wana mikono yao, wanatengeneza vitu, lakini Bwana ana neno lake linalowapa watu kuishi.
Wanadamu wana mikono yao wanatengeneza vitu, lakini Bwana ana neno lake linalowapa watu kuishi.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So this is the time to expose yourself with information that will give you faith.
Yes.
Huu ni wakati, na ninapowaonya siku zote, epuka taarifa mbaya, usizuge, usitafute, usitafute, usitafute.
Yes. Yes.
Nyinyi vijana au nyinyi watu wazima na vijana ambao mna simu za smartphone kwa mfano, kwenye smartphone humu tuna kwenye mitandao humu ya kijamii tuna message zetu kibao, tuna jumbe kibao zitakazojenga imani yako.
Yes. Yes.
Why don't you this time stay focused kwenye jumbe zitakazolisha imani yako?
Yes. Yes.
Mungu hakutupa sisi roho ya woga.
Yes.
Kwa hiyo kwa sababu kitu chochote kinasukumwa na roho nyuma yake. Kama Mungu hakutupa sisi roho ya woga, maana yake chochote kile kinachozalisha woga ndani yako sio cha Mungu.
Yes. Yes. Yes.
Na Biblia imesema wazi, msimpe ibilisi nafasi. Kwa hiyo ukisikia hofu inakuja, sio Mungu aliyeleta.
Yes.
Nasema sio Mungu aliyeleta.
Yes.
Biblia inasema kilicho cha Mungu hakina hofu.
Yes.
Mungu hakutupa sisi roho ya woga.
Yes.
Hakutupa sisi roho ya woga.
Yes.
Hakutupa sisi roho ya woga.
Yes.
Chochote tunachokiogopa hakikuletwa na Mungu, kililetwa na ibilisi.
Yes. Yes. Amen.
Na naomba niwaambie,
Oh yes.
wakati kama huu, wakati kama huu ambao dunia nzima imetetema kwa hili janga na kwa changamoto za kiuchumi, changamoto za afya, wakati kama huu sio wakati wa kupepesa pepesa macho, wa kutafuta opinion, wa kutafuta hivi wewe unaonaje, hivi hii ni kweli.
Amen. Yes. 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 Yes.
Sikiliza, simama na kweli.
Yes. Yes.
Huu sio wakati wa kutafuta suggestion eti hivi ni sawa au sio sawa.
Yes.
That's stupidity. Komana imani.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Kwa sababu watu wote wanaosema wanamwabudu Mungu, iwe ni Waislamu safi au Mabudha au Mahindu au Wakristo, wote wana vitabu vyao, wote wana vitabu vyao, wote wana vitabu vyao.
Yes.
Ni jambo la aibu watu wasio na kitabu chako wakufundishe cha kitabu chako.
Mm-hmm.
I'm not qualified. Hata kama nimesoma taaluma ya theolojia na taaluma ya kidini, I'm not qualified kufundisha Quran because that's not my career.
Yes. Yes.
Career yangu mimi ni Biblia. Natakiwa nishughulike na Biblia, niwaletee watu maneno ya Biblia.
Yes. Yes.
Nikienda kutafuta vya Qur'ani ni mbea mimi.
Yes. Yes. Oh yes.
How do you correct my Bible? Kwa nini unajaribu kuirekebisha namna yangu ya kuamini, namna yangu ya kibiblia niliyoiona kwenye Biblia, eti tu kwa sababu una opinion nzuri, una mawazo mazuri? Something is wrong somewhere.
Yes. Yes.
It's war.
Amen.
Hii ni vita.
Yes.
Hii ni vita.
Amen.
Na ukiambiwa vita, watu hawalali vitani.
Yes.
They fight all the time.
Oh yes.
Mtu akiwa vitani, kwa sababu tu nchi yetu haijawahi ingia vitani. Lakini mtu akiwa vitani, unasikia bomu linalia huko pu, unasikia bomu linalia huko pu, utavurugwa, utaanza kuuliza kwa jirani yako, hivi wazo ni lipi? Utatafuta kilicho cha kweli kitakachokusaidia.
Yes.
Because ukifanya masiara you are going.
Yes. Amen.
Ukientertain haya mambo unaondoka kweli.
Yes. Yes.
Mimi nasema kwa jina la Yesu, kama Bwana aishivyo, sawa sawa na neno lake, uhai wetu hautanyang'anywa.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Sema kwa jina la Yesu, kama Bwana aishivyo, sawa sawa na neno lake, uhai wangu hautanyang'anywa, afya yangu haitanyang'anywa, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Bwana aishivyo, sawa sawa na neno lake, uhai wangu hautanyang'anywa, afya yangu haitanyang'anywa. Kwa jina la Yesu. Yes.
You are only allowed to correct my Bible if you studied my Bible.
Oh yes.
Now, sasa hivi kila mtu anatoa mawazo yake. Hata watu ambao ni wapagani hawajawahi kusoma Biblia na wenyewe wanajiona wanajua Biblia. Wanaanza kuichambua, wanaanza kuikosoa. Ha! Mmesahau, sio nyinyi mnajua kabisa kwamba atakayerekebisha, atakayeondoa lolote ana adhabu, ana hukumu.
Yes.
Kwa hiyo watu hawaogopi hiyo hukumu saa hizi kwa kutaka tu opinion za watu. No, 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 no. Simama na kweli ya Mungu.
Yes.
Biblia inasema ni kweli itakayotuweka huru.
Oh yes.
Kama ni kweli ndio inawaweka watu huru, basi ujue ni uongo unaoingiza watu kwenye utumwa.
Oh yes.
If it is truth that set people free, then it is lie that bound people.
Oh yes. Oh yes.
So if I want to deliver people, I have to bring them truth.
Yes. Yes.
Nikitaka kuwakomboa watu, niwaletee kweli.
Oh yes. Oh yes.
Kweli haiko kwenye media, kweli haiko CNN, kweli haiko kwenye BBC, kweli haiko Al Jazeera, kweli haiko ITV, kweli iko kwenye neno la Mungu.
Yes. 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 Yes.
Yesu akasema uwatakase kwa ile kweli, na neno lako ndio kweli.
Yes. Yes. Oh yes. Amen.
Hajasema BBC ndio kweli, hajasema CNN ndio kweli, anasema neno lako ndio kweli.
Yes. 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 Amen.
Sema kweli yako Bwana, naitarajia kweli yako, nataka kuiona kweli yako ikiniweka huru kwa jina la Yesu.
Kweli yako Bwana. Naitarajia kweli yako. Kuiona kweli yako ikiniweka huru kwa jina la Yesu.
Wakati wengine wanakamatwa kwenye utumwa wa mauti, wakati wengine wanakamatwa kwenye utumwa wa mateso.
Wakati wengine wanakamatwa kwenye utumwa wa mauti, wakati wengine wanakamatwa kwenye utumwa wa mateso.
Kweli yako e Bwana inaniweka huru, inaniweka huru.
Kweli yako e Bwana inaniweka huru, inaniweka huru.
Sema nimewekwa huru na kweli ya Bwana, nimewekwa huru na kweli ya Bwana kwa jina la Yesu.
Nimewekwa huru na kweli ya Bwana, nimewekwa huru na kweli ya Bwana kwa jina la Yesu. Amen.
Let me submit this to you.
Oh yes.
Mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu, Mungu anachokitaka kipo, lakini kinategemea yeye aliyepewa hayo mapenzi ya Mungu.
Yes.
The will of God is at the mercy of one to execute it. Mapenzi ya Mungu yapo, nia ya Mungu ipo, maono ya Mungu juu ya watu yapo, lakini anategemea huyu mtu kuyaingiza kazini ili yaonekane.
Oh yes. Oh yes. Yes.
Mfano, Mungu ametoa namna nyingi sana za watu kubarikiwa kiuchumi. Mfano, imeandikwa kwenye Biblia, kwenye Biblia tunayoiamini, leteni zaka kamili ghalani mwa Bwana ili kiwemo chakula katika nyumba ya Bwana, muone kama mimi sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Okay, mtu anataka kuyaona madirisha ya mbinguni hatakiwi kuanza kuomba na kupiga kelele, anatakiwa tu kuangalia Mungu amesemaje ili mapenzi yake yatimie kwangu.
Oh yes.
There are principle. Haya, kuna kanuni ya uponyaji kwenye Biblia. Anasema hulituma neno nalo huwaponya, nalo huwatoa kwenye maangamizo yao. Kwa hiyo kama anataka kupona, mapenzi ya Mungu kwa watu wanaotafuta kupona ni yapi? Ulipokee neno lake.
Yes.
Uwe na neno lake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema tuko vitani.
Tuko vitani.
Ukiwa vitani, mwambie yako ukiwa vitani, sio wakati wa kuulizana hii ni sawa au sio sawa.
Ukiwa vitani. Ukiwa vitani. Sio wakati wa kuulizana. Hii ni sawa au sio sawa?
Tapigwa.
Tapigwa. Yes.
Stay focused.
Amen.
Kamata kweli, stay focused.
Yes.
Kwa sababu ibilisi hataacha kukuhubiria.
Yes.
Nikushangaze kitu. Hakuna mahali ibilisi alipowahi kumuua mtu, hakuna. For your information. Kila mahali ambapo ibilisi alitaka kuleta tatizo kwa mtu, alimtengenezea possibilities. Alimtengenezea scenarios kwenye kichwa chake. Fikiri kwamba Hawa yuko kwenye bustani ya Eden, anakuja ibilisi anamwambia eti Mungu amesema msile matunda haya. Anakuingizia doubt. Sikiliza, there is no doubt if there is no argument. Au niseme there is no argument if there is no doubt.
Oh yes.
Hakuna majadiliano na kukijadili kitu kama hakuna mashaka.
Yes.
Watu wanakiwekea mashaka kitu, ndio maana wanaanza kukijadili.
Yes. Yes.
Kwa ili uanze kujadili na uanze kupoteza uhakika wako kwenye kile Mungu alichokisema, na kuletea doubt, na kuletea kitu kingine ambako utaanza kuona kama mbona kama. Ibilisi anakuja kumwambia Eva, nyoka anasema eti Mungu amesema msile matunda haya ya bustani. Ibilisi hakumtoa Eva bustanini. Hakumtoa. Alimpa moja jumlisha moja, Eva akaandika mbili. Ibilisi anachokifanya anakuletea wewe mawazo. Unaona unavyopumua? Hivyo so alisema ukipumua hivyo manake ndio wenyewe. Unaona unavyoishiwa nguvu. Sasa nikuulize swali, wewe tangu umezaliwa kutoka kwenye tumbo la mama yako hujawahi kushindwa kupumua?
Hujawahi kupata mafua wewe? Hujawahi kujisikia mnyonge? Kwa hiyo kwa sababu nimejisikia mnyonge ndo tayari. Yaani unapewa moja jumlisha moja alafu wewe mwenyewe unamaliza ngapi? Mungu amesema msile matunda haya. Unaanza kusema Mungu amesema matunda ya bustani tunaweza tukala. Unaanza kusema cha kweli sasa. Matunda ya bustani tunaweza isipokuwa haya. Ibilisi anakuambia hamna, wewe ukila anajua utakuwa kama yeye. Unaanza kuona hivi kweli eh? Hivi kweli eh? Nikipoteza kupumua vizuri hivi kweli inawezekana ndo tayari. Kwa hiyo Eva mwenyewe, sio kwamba Ibilisi alichuma, sio kwamba nyoka alichuma tunda akampa chukua Eva kula. Yeye mwenyewe akachukua tunda akala. Mwambie jirani yako, mapenzi ya Mungu yapo.
Mapenzi ya Mungu Yapo.
Kile Mungu anachokitaka kitokee kwako Kipo wazi, Ila kinategemea wewe kukitimiza.
Kitokee kwako. Kiko wazi. Kinategemea wewe Kukitimiza.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sema tuko vitani.
Tuko vitani.
Sema tuko vitani.
Tuko vitani.
Dunia nzima tuko vitani.
Dunia nzima Tuko vitani.
Tuko vitani.
Tuko vitani.
Masaa yote tuko vitani.
Masaa yote Tuko vitani.
Na Mungu ameshatupa namna yake.
Ameshatupa Namna yake.
Tufanyeje tukiwa vitani?
Tufanyeje Tukiwa vitani.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waefeso.
Oh yes.
Waefeso sura ya 6. Waefeso sura ya 6.
Oh yes.
Waefeso sura ya 6.
Yes.
Kuanzia mstari ule wa 10.
Oh yes.
Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari ule wa 10.
Amen.
Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari ule wa 10. Soma.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari. Lile neno hodari Kiingereza anasema be strong. Strong. Maana yake muwe na nguvu, muwe wajasiri. Be strong in the Lord.
Yes.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Oh yes.
Kwa hiyo kuna nguvu zake, kuna uweza wake, lakini hauwezi kuwasaidia nyinyi mkiwa nyolonyolo.
Yes. Oh yes.
Narudia. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Oh yes.
Kwa hiyo Bwana yupo na uweza wake upo na nguvu zake zipo.
Yes.
Lakini ili wewe ziweze kukusaidia, uwe hodari katika Bwana.
Yes. Yes.
Yaani uwe tu ni jasusi wewe mwenyewe, uwe tu ni jamaa la wewe mwenyewe, uwe tu ni jitu la wewe mwenyewe, uwe tu ni jambazi la wewe mwenyewe, uwe tu ni katili la wewe mwenyewe.
Yes. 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 Yes.
Uwe hodari, be strong.
Yes.
This is not the time to be weak. Hii sio wakati wa kutafuta huruma ya mtu.
Yes.
No, it's time to be strong in the Lord.
Yes.
Kwa hiyo maana yake nini? Anatuambia hata kama Bwana atatusaidia, we ought to be strong by ourselves.
Yes. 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 Oh yes.
Kwa hiyo sisi kama sisi kwanza, hata kama Bwana atatusaidia, we must be strong. We must be strong.
Yes. Oh yes.
God, his principle tangu kale ni Mungu wa maagano. Biblia inasema ni Mungu ashikae maagano.
Oh yes.
Ni Mungu ashikae maagano. It is there in the Bible, kwenye Zaburi. Ni Mungu ashikae covenants. Anashika maagano. Ni Mungu wa mikataba.
Oh yes.
From back then. Hata Yesu, watu wanasema siku hizi Mungu hafanyi tena habari za maagano. Yesu mwenyewe amekuja kufanya nini? Amesema hiki ni kikombe cha agano jipya cha damu yangu. Maana yake hata agano la Yesu Kristo ni jipya.
Yes.
Ni jipya. Kwa hiyo kama ni jipya sio agano. Linaitwa agano Lazima lianzie neno agano.
Jipya.
Agano jipya. Kwa hiyo huwezi kusema Mungu siku hizi hakai kwenye maagano. Hapa I'm trying to correct wale wanaojiona ni matheolojia.
Oh yes.
Siseme kwamba siku hizi Mungu hashiki maagano. Hata ile la Yesu linaitwa agano na ni agano jipya.
Jipya. Oh yes.
Kwa hiyo yoyote ambaye ameingia kwenye damu ya Yesu Kristo, yoyote ambaye ameshiriki damu ya Yesu, yoyote ambaye anaiamini damu ya Yesu, huyo mtu ni candidate wa agano, wa agano.
Yes.
Agano japokuwa la sasa linaitwa agano jipya. Kwa maana yake lilikuwepo la zamani.
Oh yes.
Kwa hiyo ni Mungu wa maagano tangu kale hata sasa ni Mungu wa maagano.
Yes.
Kwa maana yake Mungu ana utaratibu wake. You do this, I do this.
Yes.
Unayafanya ya hivi, mimi nafanya hivi. Ukifanya hivi, mimi nafanya hivi. He is God of principles, he is God of laws. Ni Mungu wa kanuni na taratibu na sheria. He is God of protocols. Protocols zote duniani, taratibu zote duniani zimeanza na yeye.
Yes.
Leo mnanisikia?
Oh yes.
Mnanisikia?
Yes.
Mnanisikia?
Yes.
Au ndio maana nahubiri be strong. Mbona unaonekana umetepeta? Mgeukie nakwambia vipi bwana? Kuna tabu gani? Hallelujah.
Amen.
Mgeukie jirani yako mwambie be strong.
Be strong.
Kwa maana yake hata Mungu mwenyewe ili kukusaidia wewe anategemea strength yako.
Yes.
Anategemea nguvu zako, uhodari wako. Hodari ni mtu asiyeogopa. Hodari ni mtu asiye na hofu. Hodari ni mtu aliyejikataa moyoni. Hodari ni mtu ambaye ni mwamba ndani yake.
Yes.
Hodari ni mtu ambaye haogopi.
Yes.
Hodari ni mtu ambaye he is ready to face anything.
Yes. Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Sema I'm strong in the Lord.
I'm strong in the Lord.
Sema nina nguvu katika yeye.
Nina nguvu katika yeye.
Mimi ni hodari katika Bwana.
Mimi ni hodari katika Bwana.
Ni shujaa katika yeye.
Shujaa katika yeye.
Kwa maana yake God does not function with weak people.
Yes.
Alimwambiaje Yoshua? Uwe hodari, Yoshua 1 pale kuanzia mstari wa 6.
Yes. Yes.
Mungu anaimba wimbo mmoja tu, uwe hodari na moyo wa ushujaa, uwe hodari na moyo wa ushujaa, uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Yes.
Maana yake Yoshua hakuna magic, hakuna magic, hakuna jitu la ajabu, hakuna kanuni ya ajabu.
Yes. Yes.
Only one principle, uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Yes.
Japokuwa nitakuwa na wewe, japokuwa nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa na Musa, lakini it depends how you are strong, how you are courageous.
Yes. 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 Oh yes.
Uko na nguvu kiasi gani?
Oh yes. Oh yes.
Una uhodari kiasi gani wa kuiona kesho yako?
Yes.
Una uhodari kiasi gani? How strong are you?
Yes.
How courageous are you?
Yes.
So be encouraged this evening.
Yes.
Utiwe moyo jioni ya leo kwamba kesho utaiona.
Yes.
Utiwe moyo jioni ya leo utawaona watoto wako.
Yes.
Utiwe moyo jioni ya leo utakuwa mzima.
Yes.
Utiwe moyo jioni ya leo hautakufa.
Amen.
Utiwe moyo jioni ya leo wewe uko hai.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen. Yes. Oh yes.
Hata mtoto mdogo asiye na akili za utu uzima, akiwa anakuja kwako au ukiwa unakwenda kwake, unanyoosha mkono namna hii, unataka kumbeba, mtoto anafanyaje?
Oh yes.
Anapanua mikono.
Yes.
Maana yake I am ready to be raised.
Yes.
Kwa hiyo ni kazi yako na wewe kupanua mikono, Bwana Yesu akunyanyue.
Yes. Yes.
Nika aparashakata.
Yes. Yes.
Ni kazi yako wewe kunyanyua mikono, Bwana Yesu akunyanyue.
Yes. Yes.
Acha kuwa nyolonyolo, acha kuwa mnyonge, acha kuwa muoga.
Yes. Yes. Yes.
Anataka watu wake wawe hodari na katika uweza wa nguvu zake.
Yes. Yes. Yes.
Say I'm strong.
I'm strong. Oh yes.
Acha kujitilisha huruma, sio wakati wake huu.
Yes.
Acha kutafuta sympathy, kutafuta watu wa kuonea huruma, sio wakati wake huu.
Yes. Yes. Yes.
Huu ni wakati wa vita.
Yes.
Huu ni wakati wa vita.
Yes. Oh yes.
You fight. You fight with your health.
Yes. Oh yes.
Msikilize. Kuna baadhi ya hospitali ukiwa unaingizwa ICU wameandika pale fight for your life.
Oh yes.
Maana yake ni kwamba madaktari tutafanya cha kwetu, but at the end of the day acha uzembe, acha kuwa nyolonyolo, fight for your life.
Oh yes. Yes.
This is the time.
Yes.
This is the time.
Yes.
Ukisikia unakuwa mdhaifu dhaifu, unasema hey, toka kwa jina la Yesu.
Yes.
I am strong.
Yes.
Kwa jina la Yesu sitalala chini, nanyanyuka juu.
Yes. Yes. Yes.
Unaamka, unapiga zoezi, unapasha kidogo.
Oh yes. Yes.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu sitalala chini, kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Talala chini. Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Huu sio wakati wa kusikia kichwa kinauma unajifunika blanketi.
Oh yes.
Be strong in the Lord.
Yes. Amen.
Ufalme Mungu hawapi watu wazembe. Heshima Mungu hawapi watu wanyonge.
Yes.
Biblia inasema kwake yeye hakitaingia chochote kile kilicho kinyonge.
Yes.
Manake God hates weak people.
Yes. Yes. Oh yes.
He hates weak people. So usione sifa kuwa mnyonge. Usione sifa kutia huruma.
Yes.
Usione sifa kutia moyo.
Yes.
Pull up yourself.
Yes.
Hata ukiona wakati kama hofu imeingia, hata ukiona kama mwili unakuwa dhaifu, tafuta mahubiri ya Pastor Tony.
Yes. Yes. Yes.
Boost up your faith.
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 Yes. Amen.
Remember what your pastor said.
Oh yes.
Remember what your pastor said.
Yes.
Remember what your God said.
Yes.
Kumbuka Mungu alichokwambia.
Yes.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mwambie yako, boost imani yako, boost imani yako.
Boost imani yako. Boost imani.
Ondoa udhaifu.
Ondoa udhaifu.
Boost imani yako.
Boost imani yako. Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Seli tu za damu za kwenye mwili zinapambana. Yaani virusi vikiingia ndani ya mwili wako vinapambana na seli za mwili wako. Kwa hiyo vita kila mahali.
Yes.
Hamjanielewa? Wewe unavyosikia virusi vinaingia kwenye mwili alafu vinaua kinga za watu, unafikiri vinafanya nini? Ni vita.
Vita.
Vinapigana na seli zako za damu.
Yes.
Then seli zako za damu zinakuwa nyonge.
Yes.
Na seli za mtu za damu zinakuwa nyonge wakati gani? Wakati yeye mwenyewe ni mnyonge. Ndio maana Jumapili nikawafundisha, nafsi yako ni muhimu sana kuwa strong.
Yes. Yes.
Nafsi yako ni muhimu sana kuinuka, kwa sababu the more you are courageous, the more you are joyful.
Yes.
Vile ulivyochangamka na seli zako za damu na zenyewe hivyo hivyo.
Yes. Yes.
Condition of your heart determine even the condition of your cells of the body.
Yes.
Sikiliza.
Oh yes.
Jana nilimtumia mke wangu kiposti fulani. Ukigoogle neno kinyongo kwenye Biblia, kwenye Google, ukitafuta neno kinyongo, kinyongo anakuambia ni fikira hasi juu ya mtu au kitu ambazo zinapelekea kuwa na msongo wa mawazo na kusababisha kiharusi.
Oh yes.
Kinyongo, yani hicho ni kinyongo, sio kwamba umeletewa kirusi kutoka Wuhan. Yaani kinyongo, umeamua tu kuwa na kinyongo na mtu. Kinyongo kile kinachofanya, yani kinyongo, ukiwa na kinyongo kwenye moyo wako juu ya mtu, kinachofanya cha kwanza kinakupa nini? Msongo wa mawazo. Alafu kinakusababishia nini?
Kiharusi.
Kiharusi. Manake kumbe mtu anaweza tu akaalika msongo anaweza akaalika tu kinyongo moyoni mwake, akaamua kumchukia mtu, akaamua kumkasirikia mtu. Ndio maana watu wenye stress hata afya zao ni mbaya.
Yes.
Watu wanaochukia chukia watu ovyo, uso wao unaona kwanza ni hata kama rangi yake alikuwa anaanza kuwa maji ya kunde, anakuwa mweusi. Mwili wake hizi ndita zinavyokunjika hizi, unaona ndita zinasogea kwa haraka sana. Ndita zinaposogea kwa haraka sana, manake kuna namna afya ya uso wako, ngozi yako imepata shida. Ndio maana, kwa sababu ili iwe ngozi iwe strong, manake inatakiwa iachie uso.
Yes.
Ukiona inafunga inafunganya namna hii, manake kuna kinga za ngozi ya uso zimeharibika.
Yes.
Nafsi yangu mhimidi Bwana.
Yes.
Nafsi yangu kwa nini kuinama ndani yangu?
Yes.
Mtumaini Mungu aliye afya ya uso wako.
Oh yes.
Piga kelele, sema be strong.
Be strong.
Sema I am strong.
I am strong.
Sema Bwana, umesema tuwe hodari, na mimi nimechagua kuwa hodari.
Eh Bwana, tuwe hodari. Na mimi nimechagua kuwa hodari.
Nimechagua kuwa strong.
Nimechagua kuwa strong.
Nimechagua kuwa strong.
Nimechagua kuwa strong.
I am not weak.
I am not weak.
I am strong.
I am strong.
I am not weak.
I am not weak.
We, haya maneno nayokusemesha sikusemeshi kama kukariri kwa msahafu. Hapa nakusemesha real word.
Yes.
Liingize kwenye mdomo wako.
Yes.
Mungu aliyafanya mambo yote kwa kuongea.
Yes.
Aliumba vitu vyote kwa kuongea.
Yes.
Na tumeumbwa sisi kwa mfano wake.
Yes.
Kwa maana yake na sisi tutayafanya mambo yote kwa kuongea, tutaumba vitu vyote kwa kuongea.
Yes.
Sema I am strong.
I am strong.
Kinga zangu za damu, seli zangu za damu zinazokinga mwili wangu ziko strong.
Kinga zangu za damu, seli zangu za damu, kinga mwili wangu ziko strong.
Sema mimi niko strong.
Mimi niko strong.
I am very strong.
I am very strong.
My cells body, my body cells are also strong to fight, to fight, to fight any virus in the name of Jesus.
My cell, my body cells are also strong. Fight, to fight any virus in the name of Jesus.
To fight, to fight, to fight any bacteria in the name of Jesus.
To fight, to fight, to fight bacteria in the name of Jesus.
I am strong from my heart to my blood.
I am strong from my heart to my blood.
I am strong.
I am strong.
Sema mimi nina nguvu, mimi ni hodari, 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 mimi ni hodari kuanzia kwenye moyo, kwenye akili, kwenye damu yangu, kwenye seli zangu za damu.
Mimi na nguvu, mimi ni hodari, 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 mimi ni hodari kwenye moyo, kwenye akili, kwenye damu yangu, kwenye seli zangu za damu, seli zangu za damu zinapokea uhodari, zinapokea nguvu ya kupigana kitu chochote, ya kupigana zangu za damu, kinga zangu za mwili wangu, pambana.
Seli zangu za damu zinapokea uhodari, zinapokea nguvu ya kupigana na kirusi chochote, ya kupigana. Sema seli zangu za damu, sema kinga zangu za mwili wangu, pambana. Be strong, be strong, be strong.
Be strong, be strong, be strong.
Unalishinda hili, unalishinda hili, unalishinda hili.
Unalishinda hili, unalishinda hili, unalishinda hili.
Ugonjwa huu, changamoto hii, virusi hivi havitakulaza chini, hautapigwa kwa jina la Yesu.
Ugonjwa huu, changamoto hii, virusi hivi havitakulaza chini, hautapigwa kwa jina la Yesu.
Say I'm strong.
I'm strong. Yes,
Sema I am strong.
I am strong.
Oh yes.
Hatimaye ndugu zangu, mzidi kuwa hodari katika Bwana.
Oh yes. Yes. Yes.
A counsel given by a man who wrote 14 books of the Bible. Mtu ambaye ameandika karibia robo tatu ya vitabu vya Agano Jipya. Anawaambia hivi, mnataka kufanikiwa? Be strong. Uwe hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Yes.
Ndio maana nawaambiaga hata hapa kanisani, usipende kila ukifika ibadani umebweteka.
Yes.
Huko nyumbani kwako ukifika tu kitandani. Hata ukienda kwenye hospitali, manesi, matabibu watakwambia amka, fanya mazoezi kidogo. Maana yake uzima wa watu wote uko kwenye movement.
Yes. Yes.
Okay. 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 We are all built to move.
Yes.
Let me bring down my wisdom from above.
Oh yes.
Biblia inasema hekima itokayo juu ni safi. Ngoja nikupe hekima aliyonipa Mungu jana usiku.
Yes.
Everything duniani, kila kitu duniani kimeumbwa kwenye movement. Kimeumbwa kiwe na movement. Kimeumbwa kiwe na mtembeo, kiwe na shughuli.
Yes.
Ndio maana vitu visivyo move tunaviita dead au non-living things, kama jiwe, kama mwamba.
Yes. Oh yes.
They don't move, kwa vinaitwa dead. Kwa hiyo hata wewe ukitaka kufa haraka, lala kitandani. Sikiliza, kaa chumbani kwako kuanzia asubuhi mpaka jioni, mpaka jioni. Usiende kujisaidia, usifanye chochote. Wewe kaa tu, kaa tu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Uniambie kama hutasikia kichwa kinauma.
Yes.
Maana there is a way when you don't do movements, something is wrong. The number one thing ambayo Roho Mtakatifu alipokuja duniani alifanya cha kwanza, Genesis number 1 chapter number 2. Biblia inasema the spirit of the God, I mean, the spirit of the Lord moved au hovering upon the water.
Yes. Yes.
Kwa hiyo hata vitu duniani vimeshikwa na vimetengenezwa kwenye movement. So don't sleep down.
Oh yes.
Don't just bwetekering. Mwambie yako usibwetekering.
Usipoteke.
Usikae tu bwata.
Uh-huh. Oh yes.
Unasema nasikia kifua kinabana huku umebwata. No, unajiambia I am strong.
Oh yes.
I am strong.
Yes.
I am strong.
Yes.
Kila mtu ambaye alihudumiwa na Yesu, kila mtu ambaye Yesu alikutana naye, I wish dunia nzima ingesikia ujumbe huu. Kila mtu ambaye Yesu alikutana naye alimsababisha yule mtu amove, amove, asibweteke, asitaki kuhurumiwa.
Yes.
Hakuna mahali Yesu alimshika mtu akamnyanyua. Hakuna. Alimkuta mtu amepooza kwenye birika la Bethsaida, amepooza.
Oh yes. Oh yes.
Yesu akamwambiaje? Nyanyua godoro lako. Sio ngoja nikusaidie nikunyanyulie. Nyanyua godoro lako uende.
Yes.
Bartimayo kipofu.
Yes.
Yesu anapita barabarani, anampita kama hamuoni.
Yes. Yes.
Bartimayo kanyamaza. Ukinyamaza, ukibweteka, usipopiga kelele, haji.
Yes.
Haji. Kwa hiyo hata mkituona wapumbavu wa Kristo, mkituona wapumbavu watu wa Life Chapel, tunapopiga kelele fire, tunapoingia kwenye maombi, tuchekeni tu, lakini ndio njia yetu ya kimungu ya kutoboa.
Yes. Yes.
Ndio njia yetu ya kimungu ya kutoboa.
Yes. Yes.
Imagine Bartimayo amekaa njiani, njiani, na Yesu anajua kabisa. Unafikiri Yesu, si Biblia inasema Yesu ni Mungu? Alikuwa na ufahamu, ni picha ya Mungu, ni image of God hapa duniani.
Oh yes.
Ni mwana wa Mungu. Alifahamu mawazo ya watu kabla hajakutana nao.
Yes.
Kwa maana yake wakati anapita ile njia alijua kabisa nitamkuta Bato.
Oh yes.
Alimjua kabisa nitamkuta mwana Bato amekaa pale. Anapita ile njia. Humuoni Yesu akisema jamani namtafuta Bartimayo ana shida hapa. Yesu kimya. Kimya. Ndio kinachotokea leo hii. Watu wanajiuliza swali, kwa nini Wakristo wanakufa? Kwa nini watu wanaomwamini Mungu wanakufa? Listen to me, listen to me. There is what Jesus can do and there is what you are supposed to do.
Yes. Amen.
It's a battle.
Oh yes.
It's a battle. Mnanisikia?
Amen.
Hii ni vita.
Yes.
Fact ya kwamba general mmoja kwenye jeshi kafa haimaanishi tukimbie tuseme tumeshindwa vita. We will continue fighting to the end.
Yes. Yes.
We will continue fighting to the end.
Yes. Yes.
Ndio maana unaona kwenye mikoa ya Tanzania kuna minara ya mashujaa.
Yes. Yes.
Vita ya Idi Amin tulipigwa, tulishinda.
Shinda.
Okay, kuna watu walikufa hawakufa?
Walikufa.
Mimi siko mmoja wao.
Mm-hmm.
Mimi sio mmoja wa waliokufa.
Yes.
Nasema kwenye vita hii mimi sio mmoja wao atakao kufa.
Kwenye vita hii mimi sio mmoja wao watakao kufa.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwenye vita hii, sema acha uoga.
Kwenye vita hii. Yes.
Kwenye vita hii mimi sio mmoja wao nitakao kufa kwa jina la Yesu.
Kwenye vita hii sio mmoja wao watakao kufa. Kwa jina la Yesu. Yes.
Sasa utasikia kuna mtu amekaa mahali anaanza kunionea huruma mimi, au anaanza kusema yani huyu jamaa anavyoongea hivi hivi anajielewa kweli? Wewe unanionea huruma mimi kuliko mamangu mzazi? Yaani unanionea huruma mimi kuliko mimi? Yesu alisemaje? Aliwaambia wale wamama hivi, msinililie mimi, jilieni nyinyi na watoto wenu.
Yes.
Manake hii saa hii kamata kilicho chako, fire.
Oh yes.
Mnanielewa ninachokisema? Mnaelewa ninachokisema? Walioenda vitani kipindi kile ni wengi. Babangu mwenyewe alienda. Mi babangu alikuwa mjeda. Alienda vitani na amerudi. Mzee Kapola yuko paka leo.
Yes.
Hajafa, hajarudi na kidonda wala alama. Kama babangu alirudi kwenye vita ya Idi Amin, na mimi nitatoka salama kwenye vita ya corona.
Yes.
Na hapo sikwambii kwamba baba yako kama alikufa kwenye vita ya Idi Amin na wewe utakufa. No, jibu ni hili, kifo cha baba yako hakikuhusu.
Yes.
Wewe una staili yako ya maisha, wewe una aina yako ya maisha, wewe uko hai.
Yes. Yes. Yes.
Sema niko hai kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema niko hai kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nimeingia vitani, nitarudi salama.
Nimeingia vitani, nitarudi salama.
Nitapigana adui wote, nitawaangusha chini.
Pigana adui wote, nitawaangusha chini.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mtego wote, adui yoyote aliyeinuliwa na ibilisi kupambana na afya yangu, namwangusha na kupiga kwa jina la Yesu.
Mtego wote, adui yoyote aliyeinuliwa na ibilisi kupambana na afya yangu, namwangusha kupiga Kwa jina la Yesu.
Toka kwenye maisha yangu, toka kwenye njia yangu, kwa jina la Yesu.
Toka kwenye maisha yangu. Njia yangu. Kwa jina la Yesu.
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 Udhaifu wowote kwenye mwili wangu ninauondoa.
Udhaifu wowote kwenye mwili wangu ninauondoa.
Toka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Toka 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 kwa jina la Yesu.
Udhaifu wowote ninauondoa kwa jina la Yesu.
Udhaifu wowote ninauondoa. Kwa jina la Yesu.
Toka, toka, toka.
Toka. Toka.
Ninazo nguvu, ninazo nguvu, ninazo nguvu kwenye damu yangu, kwenye seli za damu yangu, ninazo nguvu, ninazo nguvu kwenye mapafu yangu, ninazo nguvu kwenye namna yangu ya upumuaji, ninazo nguvu, ninazo nguvu kwenye afya yangu, ninazo nguvu kwenye biashara yangu, ninazo nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninazo nguvu. Ninazo nguvu. Ninazo nguvu. Kwenye damu yangu. Seli za damu yangu. Ninazo nguvu. Ninazo nguvu. Kwenye mapafu yangu. Ninazo nguvu. Kwenye namna yangu ya upumuaji. Ninazo nguvu. Ninazo nguvu. Kwenye afya yangu. Ninazo nguvu. Biashara yangu. Ninazo nguvu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Oh yes.
Mungu ana namna yake ya kufanya mambo.
Yes.
Usikariri. Usikariri. Na miungu haifanani.
Oh yes.
Mungu mwenyewe alisema msinifananishe mimi na miungu mingine.
Oh yes.
Kwa kama Mungu wenu kawaambia nyinyi muogope, wa kwetu katuambia uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Yes.
Usitafute mafundisho ya Mungu mwingine kusolve changamoto ya Mungu wako.
Yes. Yes.
Tuna miungu miwili tofauti, haifanani.
Oh yes.
Haifanani. Asikuingizie mtu mwingine style ya Mungu wake, alafu ukayaacha maneno ya Mungu wako kwa kufuata popular opinion.
Oh yes.
Not every popular opinion is right.
Yes.
Unasikia ninachokisema?
Oh yes.
Sio kila agenda maarufu iko sawa.
Oh yes.
Not every popular opinion is right.
Yes.
Never. Never. Not every, narudia, not every popular. Hata vipimo vya HIV, mtu anaweza akapimwa hapa HIV ikaonekana ni positive, akaenda hospitali nyingine akapimwa ikaonekana ni negative. Maana yake hata vyenyewe vinajicontradict.
Oh yes.
Not every popular opinion is right. Kwa fact ya kwamba umeenda hospitali ya kwanza wamekwambia you are positive kwenye HIV, na wewe unaanza kusema niko positive. No, you choose what you believe.
Yes.
Unachagua unachokiamini.
Yes.
Unachagua unachokiamini.
Yes.
Unachagua unachokiamini.
Yes.
Swala kuamini ni choice.
Yes.
Sema nimechagua kuamini mimi ni mzima.
Nimechagua kuamini mimi ni mzima.
Sema nimechagua kuamini mimi ni mzima.
Nimechagua kuamini mimi ni mzima.
Ninapambana.
Ninapambana.
Ninapambana kwa jina la Yesu.
Ninapambana. Kwa jina la Yesu.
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 Mwili wangu unazo nguvu za kushinda vita hii.
Mwili wangu unazo nguvu za kushinda vita hii.
Na Bwana yuko upande wangu.
Na Bwana yuko upande wangu.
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 Yuko upande wangu. Yes. Oh yes.
I am not an orator. I am a prophet.
Oh yes.
Mi sio mwandishi wa habari kwamba nasoma habari hapa. I speak the word of the Lord.
Oh yes.
So this is what the truth says. Hallelujah.
Amen.
Watu wa Mungu, mnaelewa anachokisema?
Amen.
Mnaelewa anachokisema?
Amen.
Anasema hatimaye ndugu zangu mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Ukisoma mistari inayofuata hapa anaelezea vita vyetu, vaeni silaha. Kwa maana yake hata kabla hujavaa silaha yoyote, condition of your heart.
Yes. Yes. Yes.
Create condition in your heart of strength. Sema kwa jina la Yesu.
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 Yaani huu ndio wakati ambao hata ukiwa nyumbani kwako, nunua mpira, cheza dandana na wanao pale kama kichaa. Get busy. Get your mind busy.
Yes.
Get your mind busy.
Yes.
Addiction zote duniani ni kwa sababu watu wameingiziwa information. Mtu anavuta bangi kwa sababu alipewa taarifa kwanza ya bangi. Mtu anavuta madawa ya kulevya kwa sababu alipewa kwanza madawa ya kulevya. Akaingia, akaingia, akaingia mpaka akawa addicted into it.
Yes.
Manake mtu atakuwa mzima kwanza akipewa information.
Yes.
Manake uchague kukaa kwenye information mpaka uwe addicted.
Yes.
Addicted kiasi kwamba you cannot go sober from what the Lord has said.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
I'm drunken in the Lord.
Yes.
Geukia nakwambia nimelewa Mungu alichosema.
Nimeelewa Mungu alichokisema.
Sio nimeelewa, nimelewa.
Nimelewa kile.
Sema nimelewa Mungu alichosema.
Nimelewa Mungu alichosema.
Kuna watu wasipokunywa pombe wanaogopa, ni waoga. Lakini sijawahi kumuona mlevi ambaye anaogopa kurudi nyumbani kwake usiku. Yaani anapepesuka namna hii. Mbwa anapiga, hey! Walevi wote strategy yao ni moja. Kelele.
Yes. Yes.
Na anafika nyumbani kwake salama. Na hata majambazi hawamgusi. Walevi wote wanaenda kunywa na wanarudi nyumbani salama. Hamna anayepigwa panga. Hakuna mtu aliyepigwa panga akiwa amekwenda kulewa.
Yes.
Kwa sababu hata majambazi wakimuona na kuja hivi wasema limelewa hili.
Mm-hmm.
Lishalewa, achana nalo. Sasa wanataka kujifanya sober, wanataka kujifanya wanajua sana kufuatilia ustaarabu, watakutandika. Watajua huyu yuko vizuri huyu.
Yes.
Huyu yuko vizuri huyu. Kwa hiyo mlevi yoyote yule, Biblia inasema msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe Roho Mtakatifu.
Yes.
Maana yake mpate the same experience.
Oh yes.
Mvinyo unachowapa Roho Mtakatifu awape. Maana yake vurugwa, alafu pepesuka, alafu piga kelele.
Oh yes. Oh yes.
Unaongea tu mwenyewe, mimi mkubwa hapa, mimi mwamba. Hakuna mlevi anasema hivi, mimi mdogo, mimi ni mbwa tu, mimi ni walevi wote utasikia wanajiambia mimi mbabe, utanifanya nini wewe?
Oh yes. Oh yes. Yeah. Yes. Yes.
Ushakuwa nani amewahi kusikia walevi wakiongea? Mimi nimewahi kuwa na jirani yetu kule Lushoto, tulikuwa tunakaa Lushoto. Alikuwa ni mlevi. Yule mzee mchana ni mkimya sana. Ila usiku, wo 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 wo. Huu mtaa wote wa kwangu. Ila mchana unakataa, sio yeye. Niwaulize, ni nani amewahi kukutana na mlevi ambaye akiwa anaongea, anaongea maneno ya udhaifu?
No.
Nitajieni ukweli, wote hapa tumewahi kuwaona walevi.
Yes.
Nitajieni mlevi mnayemfahamu aliwahi kuongea maneno ya udhaifu. Ndio maana Paulo akasema hivi, mimi najua experience ya pombe, naijua. Paulo akasema jamani, msilewe kwa mvinyo bali mjazwe Roho Mtakatifu. Maana yake maneno yale yale mnayoyasemaga mkiwa mmelewa, sasa mseme mkiwa na Roho Mtakatifu.
Yes.
Maana mkiwa na Roho Mtakatifu yatatimia.
Yes. Yes.
Ukiwa na Roho Mtakatifu unasema mimi ni mtu mkuu, unasema mimi ni mwamba, unasema hakuna cha kuniua, unasema mimi ni mtu mkuu, mimi ni mwamba, hakuna cha kuniua, sitaogopa, hakuna cha kuniua, sitaogopa, niko sawa, niko sawa, mimi ni tajiri.
Yes. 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 Amen. Yes. Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Geukia jirani yako mwambie unamuelewa Pastor Tony? Lewa tu mwanangu. Dawa yenyewe ya corona alcohol sanitizer paka mkononi. Sasa sisi tusilewe kwa mvinyo, bali tujazwe nini?
Roho.
Roho Mtakatifu. Sisi alcohol hatupigi Tusker, wala hatupigi sijui
Serengeti.
Castle Lite. Taja ya kwako uliyokuwa unaipenda kipindi kile wakati uko nani?
Serengeti.
Serengeti. Wachaga wote sio kwa nini mnapenda Serengeti. You see?
Oh yes.
Saizi hatupigi Serengeti, ila saizi tunapiga Mathayo 6 mstari wa 7.
Oh yes.
Unasema, oh, kumbukumbu la Torati linasema.
Yes.
Ha!
Mm.
Haleluya.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mlevi anaongea maneno ya udhaifu.
Yes.
Walevi wote wanaongea maneno ya nguvu na wanatembea kwenye giza nene usiku wa manane, wako peke yao, hawako na mlinzi wala bodyguard, na wanafika nyumbani salama.
Yes. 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 Yes.
Ila wanaojifanyaga ni wastaarabu, usiku wa manane ndio vinakabwa, ndio vinaporwa. Lakini mlevi anafika na simu zake nyumbani na hela yake mfukoni kama ilikuwepo anafika nayo.
Yes.
Mlevi, hakuna mlevi anaibiwa barabarani. Walevi wote wanaibiwa baa. Barabarani anasukuma namna hii. Hey! Hey! We nani hapo? We nani? Tok tok tok, nitakunyosha. You see?
He is making himself strong.
Yes.
Anaondoa fear.
Yes.
Anaondoa hofu.
Yes.
Sema be strong.
Be strong.
Nasema be strong.
Be strong.
Sema kwa jina la Yesu, I am strong.
Kwa jina la Yesu. I am strong.
Kwa jina la Yesu, I am strong.
Kwa jina la Yesu. I am strong.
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 Ninasoma Waefeso 6 mstari wa 10, nimetulia hapo, sijaendelea mbele.
Yes.
Kabla hatujaangalia, anasema sijui vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kupigana siku ya uovu. Kabla ya hayo yote, be strong.
Yes.
Be strong. Ona Mungu anachomwambia Joshua kabla hajachukua vita.
Yes.
Joshua sura ya kwanza. Joshua sura ya kwanza. Twende pale. Joshua chapter number 1.
Oh yes.
Joshua chapter number 1.
Yes.
Joshua chapter number 1. Twende.
Uwe mstari wa 6.
Anzia mstari wa 6.
Uwe hodari.
Anza mstari wa kwanza. Anza mstari wa kwanza.
Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani.
Manake Joshua alikuwa na assignment mbele yake.
Yes.
Anatakiwa kuifanya, anatakiwa kuitenda.
Yes. Yes.
Mungu anamkabidhi assignment.
Yes.
Ana malengo yake, ana mawazo yake,
Yes. Yes. Oh yes.
ana vitu ambavyo anajua kabisa Joshua atavifanya.
Oh yes.
Unajua one thing ambayo nataka leo niwaambie. Unajua Mungu hakwambii kwamba tatizo halipo.
Oh yes.
Hajasema hivyo. Ila alichosema be strong.
Oh yes.
Be strong.
Amen.
Be strong.
Strong.
Whether tatizo lipo au halipo, hayakuhusu wewe. Tengeneza makeup yako ya ndani.
Yes.
Jitengeneze huku ndani.
Yes.
Twende mstari wa 3.
Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu.
Mstari wa pili, soma mstari wa pili, mstari wa pili, sorry. Joshua 1 mstari wa pili, twende.
Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwaapiayo wana wa Israeli.
Manake there is another land.
Yes.
Kuna nchi inawaapia na tutaifika hiyo nchi.
Yes.
Nchi ambayo corona haina, nchi ambayo haina umaskini unaouona, nchi ambayo haina madhara ya biashara, nchi ambayo haina magonjwa, hapa hapa duniani.
Yes. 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 Yes.
Hapa hapa duniani.
Yes.
Mwambie yako hii ni safari tu.
Hii ni safari tu.
Hii ni safari tu.
Hii ni safari tu.
Hii ni safari.
Hii ni safari.
Na safari yetu haijaisha.
Na safari yetu haijaisha. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So Mungu anamwambia kuna mahali nakupeleka.
Yes.
Ni kama anakuonyesha picha kwamba there is a possibility.
Yes.
There is a possibility. Hapa si nimesema watu wawe strong, wasiwe nyoronyoro, wamepumzika.
Yes.
Haya, there is a possibility. Si tuendelee. There is a possibility. Kuna uwezekano kabisa wa wewe kuingia kwenye mji, kwenye nchi ambayo hautakuwa na corona tena, hautakuwa na majanga ya afya tena, hautakuwa na madhara ya shida tena.
Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Mungu anakuambia nataka kuwapeleka wewe na nyumba yako yote na taifa lako lote.
Yes. Yes.
Mimi nimewaapia.
Yes.
Nimewaapia kwenye Biblia kwamba kuna uwezekano wa kuwa wazima, kuna uwezekano wa kuwa salama kwenye Biblia.
Yes. Yes. Yes.
Hiyo ni nchi, ni nchi nyingine.
Yes. Yes.
Biblia inasema tusifuatishe watu wa dunia hii, tusifuatishe mambo na namna za dunia hii, bali tufanywe upya akili zetu.
Yes. Yes.
Kwenye Warumi sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili anasema tusifuatishe namna ya dunia hii, maana dunia hii ina namna yake na taratibu zake, lakini Mungu anatualika, anatuita kwenye nchi yake, anatuita kwenye eneo lake ambalo lina afya njema, lina utajiri, lina mema, lakini namna ya kufika anatoa maelezo.
Yes. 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 Oh yes. Oh yes. Oh yes. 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 Oh yes.
Anatoa maelezo. If I want to reign kwenye Tanzania ambayo haina ugonjwa, kama nataka kuishi kwenye Tanzania ambayo haina taabu, haina virusi, yani niko kwenye Tanzania hii hii ambayo wengine wanakufa nayo, lakini mimi nataka kuishi kwenye nchi ambayo hii hiyo ni nchi yangu mwenyewe.
Yes. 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 Yes.
Ipo kwenye Biblia hiyo.
Yes.
Ipo kwenye Biblia. Wana wa Israel wakati wako Misri, Biblia inasema Mungu alituma mainzi kwenye nchi ya Misri, lakini Gosheni, mji waliokuwa wanakaa wana wa Farao, wana wa Israel wakawa salama.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Yes. Amen.
Imagine nzi wanajua mpaka, hawakuvuka kuingia Gosheni.
Oh yes. Yes.
Mapigo yote ambayo Wamisri waliyapata, nzi hawakuvuka mpaka.
Yes.
Naomba nikwambie, virusi vya corona vinajua mpaka, havitakiwi kuvuka kwenye nyumba yangu.
Yes. Yes.
Majambazi wanajua mpaka, hawataki kuvuka kwenye nyumba yangu.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Umaskini unajua mpaka, hautaki kuvuka kuingia kwenye mji wangu kwa jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Haya mapigo, haya magonjwa, hawa nzige, haya madhara yaliyowakuta wa Misri, walijua mpaka ule mji wanakaa wana wa Israeli hatuingii.
Yes.
Biblia inasema kuna siku ng'ombe zote za Misri zikafa, ila sio za Gosheni.
Oh yes.
Hello?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mnaelewa ninachokisema?
Amen.
Mnaelewa ninachosema?
Amen.
Sema wanajua mipaka.
Wanajua mipaka.
Na leo hii natengeneza mpaka.
Leo hii natengeneza mpaka.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninakaa Gosheni yangu mwenyewe.
Nakaa Gosheni yangu mwenyewe.
Nakaa Gosheni yangu mwenyewe.
Nakaa Gosheni yangu mwenyewe.
Sema sisi kama kanisa tumekubaliana.
Sisi kama kanisa tumekubaliana.
Maana Mungu alisema tukikubaliana wawili imefanywa na Baba.
Maana Mungu alisema tukikubaliana wawili imefanywa na Baba.
Tumekubaliana tuko kwenye Goshen ya kwetu wenyewe kwa jina la Yesu.
Tumekubaliana tuko kwenye Goshen ya kwetu wenyewe kwa jina la Yesu.
Katikati yetu hakuna atakayekufa.
Katikati yetu hakuna atakayekufa.
Katikati yetu hatutazika yoyote, iwe mzee au mtoto.
Katikati yetu hatutazika yoyote. Iwe mzee au mtoto.
Hakuna kuzika, hakuna kufa.
Hakuna kuzika. Hakuna kufa.
Tunakataa kwa jina la Yesu.
Tunakataa kwa jina la Yesu.
Sema Baba, ni wewe ulisema tukikubaliana imekuwa, na sisi tumekubaliana.
Baba, ulisema tukikubaliana imekuwa, Tumekubaliana.
Bwana, na sisi tuko kwenye Goshen, Goshen yako kwa jina la Yesu.
Bwana, na sisi tuko kwenye Goshen, Goshen yako Kwa jina la Yesu.
Tunakataa kuingiliwa na wadudu, tunakataa kuingiliwa na virusi, tunakataa kuingiliwa na magonjwa, tunakataa kama kanisa tumekubaliana, tunakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunakataa kuingiliwa na ugumu. Tunakataa kuingiliwa na virusi. Tunakataa kuingiliwa na magonjwa. Tunakataa kanisa tumekubaliana. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Sema sisi pamoja na wale wanaotusikiliza kwa njia ya mtandao tumekataa, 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 hatutakufa.
Sisi pamoja na wao wanaotusikiliza mtandao tumekataa, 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 hatutakufa.
Tumekubaliana.
Tumekubaliana.
Bwana, wewe ulisema tukikubaliana unafanya.
Bwana, wewe ulisema tukikubaliana unafanya.
Leo hii tumekubaliana hatutakufa.
Leo hii tumekubaliana hatutakufa.
Tumekubaliana hatutaugua.
Tumekubaliana hatutaugua.
Tumekubaliana hatutazika mtoto wala mkubwa kwa jina la Yesu.
Tumekubaliana hatutazika mtoto mkubwa Jina la Yesu.
Hallelujah.
Yes, amen. Yes.
So Mungu anamwambia Joshua, there is a land.
Yes.
Kuna nchi. Kuna nchi.
Oh yes.
Nataka uweke hiyo imaginary kwako.
Oh yes.
Hiyo tafakari kwako.
Oh yes.
Kwamba kuna nchi ambayo inatoa maziwa na asali.
Yes. Yes. Oh yes.
There is a place where God can take us. No more virus.
Oh yes.
Hiyo nchi tunaingia.
Oh yes. Amen.
Nasema hiyo nchi tunaingia.
Amen.
Na Mungu ameweka condition hapa.
Yes.
Anasemaje?
Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi. Kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili
Sema nimekanyaga nchi hii.
Nimekanyaga nchi hii.
Nakanyaga kwenye ardhi hii.
Nakanyaga kwenye ardhi hii.
Hakuna atakayeninyang'anya.
Hakuna atakayeninyang'anya.
Hakuna ugonjwa utakaoninyang'anya nafasi yangu ya kuishi kwa jina la Yesu.
Hakuna ugonjwa utakaoninyang'anya nafasi yangu ya kuishi Kwa jina la Yesu.
Twende.
Yes. Tangu mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo mtakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako.
Hapatakuwa na mtu yoyote.
Yes.
Iwe kirusi kilifanywa na watu au na shetani mwenyewe.
Yes.
Biblia imeshasema hakutakuwa na mtu yoyote.
Yes. Yes.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mkono wa mwanadamu hautaweza kusimama mbele yangu mimi.
Mkono wa mwanadamu hautaweza kusimama mbele yangu mimi.
Sema Baba, wewe ulisema utatuokoa na mikono ya waovu kwa jina la Yesu.
Baba, wewe ulisema utatuokoa mikono ya waovu Kwa jina la Yesu.
Mkono wowote uliotengeneza kirusi hiki kwa jina la Yesu umetuokoa na mkono huo.
Mkono wowote uliotengeneza kirusi hiki jina la Yesu umetuokoa mkono huo.
Hautanikamata, hautanikamata, hautanikamata.
Hautanikamata. Hautanikamata. Hautanikamata.
Iwe kimetengenezwa kwenye maabara, iwe kimetengenezwa kwa wanyama, iwe kimetokea kwenye bahari au kwa wanyama, kokote kule, kwa jina la Yesu.
Iwe kimetengenezwa maabara, kimetengenezwa kwa wanyama, kimetokea bahari, au kwa wanyama, kokote kule, Kwa jina la Yesu.
Natamka ya kuwa uwezo wake na mkono wake hautasimama mbele yangu.
Ya kuwa uwezo wake na mkono wake hautasimama mbele yangu.
Ninadhoofisha nguvu zake, nadhoofisha nguvu zake kwa jina la Yesu.
Ninadhoofisha nguvu zake. Nadhoofisha nguvu zake. Kwa jina la Yesu.
Napiga nguvu zake, nanyang'anya nguvu zake.
Napiga nguvu zake. Nanyang'anya nguvu zake.
Sauti yako, corona, na kunyang'anya, na kunyang'anya nguvu yako, naitoa nguvu yake ikawe kama makapi kwa jina la Yesu.
Sauti yako, corona, na kunyang'anya, na kunyang'anya nguvu yako. Naitoa nguvu yake. Ikawe kama makapi Kwa jina la Yesu. Yes.
Hayo ndio mambo ya mtaani kwetu.
Oh yes. Yes.
Tuendelee. Mstari wa 5.
Hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama.
Wote soma mstari wa 5. Soma kwa ushujaa.
Hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako.
Geukia akamwambia acha unyolonyolo ndugu.
Oh yes.
Kuwa mjanja. Acha kutepeta ovyo. Be strong.
Oh yes.
Naposema be strong manake in mind and in flesh.
Yes.
Yaani uwe strong kwenye akili, kwenye moyo na kwenye mwili.
Yes.
Hii ni vita. Soma mistari hiyo. Soma kama mjeda, twende.
Hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako.
Hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama Mstari wa 6.
mbele yako. Oh yes. Uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa.
Naomba nikwambie, alipoandikia huo mstari kuna kitu amekisema mstari wa 5.
Yes.
Turudi mstari wa 5.
Yes. Hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe.
Imagine.
Oh yes.
Mungu amempa ahadi hajampa?
Amempa.
Amempa ahadi hajampa?
Amempa.
Amempa agano hajampa?
Amempa.
Amemwambiaje? Hakutakuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako.
Na mtu yeyote. Yes. Mbele yake. Yes.
Kama nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa.
Yes. Ndivyo pamoja na wewe.
Nikajua akimwambia hivyo manake Yoshua ameshamaliza. Sikiliza anachofuata mstari wa 6.
Sitakupungukia wala sitakuacha. Mstari wa 6. Uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Imagine. Mungu anamwambia mimi sitakupungukia wala kukuacha. Kila wakati nitakuwa pamoja na wewe, ila sikai na lizembe, sikai na tepetepe, sikai na mnyonge.
Yes. Yes.
Mimi nataka wewe uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Yes. Yes. Yes.
Hivi mwawahi kuwaza hata majina ya Mungu? Tunasema hivi, Jehova mwenye nguvu, Bwana nguvu ndilo jina lako.
Oh, yes.
Manake Mungu kakaa kivita vita tu masaa yote.
Yes.
Jina lake tu jingine anaitwa Bwana wa majeshi. Manake mkono ni saa yoyote na kupa tu za uso.
Yes.
Kwa hiyo mtu wa namna hiyo uwe na uhakika the mind of God is a soldier mind.
Yes.
Akili ya Mungu sio akili ya mburura. Akili ya Mungu ni akili ya shujaa. Akili ya Biblia inasema hivi, Bwana mtu wa vita ndilo jina lake.
Oh, oh yes.
Inueni vichwa vyenu enyi malango, inueni vichwa vyenu mfalme wa utukufu apate kuingia.
Yes. Yes.
Ni nani huyo mfalme wa utukufu? Bwana
Yes.
wa majeshi ndio huyo mfalme wa utukufu.
Yes.
Anaposema inueni malango, maana yake attention, God is coming in.
Yes. Oh yes.
So don't think huyo Mungu atakaa na watu matepetepe.
Mm-hmm.
Ndio maana wana wa Israel wakati wako kwenye vita wanapambana na Wafilisti, kipindi kile cha mfalme Sauli, wote wakati Goliati anazungumza, walipokuwa nyolonyolo, walipokuwa tepe, mkono wa Bwana, msaada wa Mungu haukuonekana.
Yes.
Mpaka alipotokea jamaa mmoja anaitwa Daudi, akasema no, no.
Oh yes. Oh
Kilichomfanya Daudi akampiga Goliati sio kwa sababu Daudi alikuwa na mabavu, sio kwa sababu Daudi alikuwa na push up.
yes.
The man was strong. Ilikuwa ni makeup ya ndani.
Oh yes. Oh yes.
Kwa hiyo Mungu atakupa ushindi only if you are strong inside.
Oh yes.
Are you strong inside you? Are you strong inside you?
Oh yes.
In the midst of this situation, are you strong inside you? Kilichomfanya Mungu ampe ushindi Daudi sio kwa sababu Daudi alikuwa ana mabavu kuliko Goliati. Biblia inasema Goliati alikuwa ni mtu wa miraba 6, lijitu la huko, dubwana la ajabu, linefili. Akitembea hivi watu wote wanafyata mkia. Lakini Daudi kilichomfanya apambane sio kwa sababu alikuwa na nguvu au alikuwa na chochote, ila the guy was strong.
Yes.
Makeup yake, moyo wake, akili yake ilikuwa imeshakuwa trained. Na akamwambia mfalme, maybe you don't know me, mimi nimepambana na simba. Remember where God took you from. Kuna watu hapa mliwahi kuwa diagnosed na HIV, sasa hizi Mungu amewaponya. Sembuse hii. Kuna watu hapa mliwahi kukaa na ndugu wenye kansa. Sikiliza, sikiliza niwaambie. Sikiliza niwaambie.
Oh yes.
Kansa watu wanakatwa miguu. Corona mafua tu. Unatepeta. Ubongo watu unajaa maji. Watu wana fight wanatoka kwenye hiyo hali.
Yes.
Anaambiwa huyu ana ubongo uliojaa maji. Mama Baraka yuko pale, moyo wake ulishasimama, kapelekwa India, wamefanya walichofanya, ka fight, huyo hapo anaishi.
Yes.
Leo hii aje aniambie hivi, baba, nasikia hali ya mafua. Unajua unaweza ukazungumza maneno mazito eh. We mama, Mungu akuponya issue ya moyo ambao alikuwekea hadi betri ndani ya moyo wako na umeishi. Sasa hizi unasema eti mafua yanakutisha. Kuna shida. Kwa hiyo Ibilisi alivyo mjanja, anapiga strength ya ndani.
Yes.
Mungu anamwambia Yoshua, uwe hodari, uwe hodari.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Na moyo wa ushujaa.
Kwa hiyo Mungu jinsi alivyo hakaagi na wazembe, hakaagi na wavivu. Ndio maana Wakristo wengi ambao ni wavivu kwa namna ya kawaida, Mungu yani hata waombe usiku na mchana, Bwana, naomba unisaidie, unipe hela, Mungu, Mungu unisaidie. He will never give you money.
Mvivu wake ni umaskini. Hatima ya mvivu yote ni umaskini. Halo? Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Mungu yuko upande wa wale walio na nguvu.
Oh yes.
Anamwambia Yoshua. Haleluya.
Oh yes.
Anamwambiaje Yoshua hapo? Sitakupungukia wala kukuacha, ila mstari wa 6, uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Uwe na moyo.
Be strong and good courage.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu, nimechagua kuwa na nguvu.
Kwa jina la Yesu nimechagua kuwa na nguvu.
I am strong.
I am strong.
Sawa sawa neno la Bwana.
Sawa sawa neno la Bwana.
Sitakuwa mnyonge, sitakuwa dhaifu.
Sitakuwa mnyonge. Sitakuwa dhaifu.
I am strong in the name of Jesus.
I am strong in the name of Jesus.
Sitakuwa mnyonge, sitakuwa dhaifu.
Sitakuwa mnyonge. Sitakuwa dhaifu.
I am strong in the name of Jesus.
I am strong in the name of Jesus.
Sitakuwa mnyonge, sitakuwa dhaifu.
Sitakuwa mnyonge. Sitakuwa dhaifu.
I am strong in the name of Jesus.
I am strong in the name of Jesus.
Sema sitakuwa mnyonge, sitakuwa dhaifu.
Sitakuwa mnyonge. Sitakuwa dhaifu.
I am strong in the name of Jesus.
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 Mwili wangu una nguvu, seli zangu za damu, kinga zangu za mwili zina nguvu.
Mwili wangu una nguvu. Seli zangu za damu, kinga zangu za mwili zina nguvu.
I am not weak.
I am not weak.
Watoto wangu sio wanyonge, ndugu zangu sio wanyonge, wazazi wangu sio wanyonge.
Watoto wangu sio wanyonge. Ndugu zangu sio wanyonge. Wazazi wangu sio wanyonge.
Nguvu ziko kwenye miili yao, nguvu ziko kwenye miili yao.
Nguvu ziko miili yao. Nguvu ziko miili yao.
Sema ee Bwana, umesema niwe na nguvu kwa jina la Yesu.
E Bwana, umesema niwe na nguvu kwa jina la Yesu.
Nina nguvu za kupambana kwenye vita hii.
Nina nguvu kupambana, kupambana kwenye vita hii.
I am strong in the name of Jesus.
I am strong in the name of Jesus.
I am strong.
I am strong.
Ninakataa kulazwa chini, nakataa kuugua, nakataa kuhangaika, nakataa kuishiwa nguvu kuanzia kwenye seli zangu, kuanzia kwenye kinga zangu mpaka kwenye mwili wangu.
Nakataa kulazwa chini. Nakataa kuugua. Nakataa kuhangaika. Nakataa kuishiwa nguvu kuanzia kwenye seli zangu, kuanzia kwenye kinga zangu, kwenye mwili wangu.
Nakataa, nakataa, nakataa kuwa mnyonge, nakataa kukosa nguvu.
Nakataa, nakataa, nakataa kuwa mnyonge. Nakataa kukosa nguvu.
Neno lako limesema tuwe hodari na watu wenye mioyo ya ushujaa kwa jina la Yesu.
Neno limesema tuwe hodari na watu wenye mioyo ya ushujaa kwa jina la Yesu.
Ushujaa wangu, ushujaa wangu na utokee sasa, nguvu zangu na zionekane sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ushujaa wangu, ushujaa wangu na utokee sasa. Nguvu zangu zionekane sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nakataa, nakataa.
Nakataa.
Ya Bwana, furaha ya Bwana, furaha ya Bwana, furaha ya Bwana.
Yes. Ndio nguvu zangu, ndio nguvu zangu, ndio nguvu zangu.
Kwa hiyo ukientertain huzuni, you are weakening yourself.
Oh yes.
Ndio maana adui anachokifanya anaingiza fear, kwa sababu fear ikiingia they control you. Unafahamu fear ikiingia, you choose anything, you lose control, you lose control.
Oh yes. Oh yes.
Fear ikiingia, hata immunity zako hazifanyi kazi vizuri, hata kinga zako za damu hazifanyi kazi vizuri.
Oh yes.
Unakuwa na malfunction, ma adrenaline yanapanda, manini yanapanda, unakuwa na malfunction.
Oh yes.
Fear itself can cause depression.
Oh yes.
Fear itself can cause people not to breathe well.
Oh yes.
Fear itself. Be strong.
Oh yes.
Be strong.
Amen.
Na kuongezea kingine, be strong and joyful all the time.
Oh yes.
Listen good music all the time.
Oh yes. Oh yes.
Watch good things all the time.
Yes.
Kariri neno la Mungu all the time.
Yes.
Give yourself some vibe.
Yes.
Mgeukie nakwambia, give yourself some vibe.
Give yourself some vibe.
Jipe vibe mwenyewe.
Jipe vibe mwenyewe.
Usio wakati wa kusema ndio hivyo mwaya. Give yourself some what?
Vibe.
Some vibe. Nimesema hivi, pale nyumbani kama una watoto, tafuta hata mpira, shindana nao dandana. Tafuta kamba, ruka nao, cheza rede kama kichaa, yani mnakimbizana humo ndani. Lakini ukisema je, mimi ni mstaarabu, unajua, na nikwambie, hutu tu vitu tunawachukua wastaarabu sana. Mimi sisemi chochote. Sasa wewe jikute mstaarabu, umekaa muda wote kwenye VX, umeshuka, umefika nyumbani, umekaa kwenye kiti, gazeti, umefika chai, kahawa, umefika chumbani kulala. Wewe kama ni mwanamke, wewe kama ni baba, ni mama, ingia jikoni. Ingia jikoni, chukua nguo za wanaofua, ingia huku, toka hapa, nenda hapa. Wewe sema hivi nimechoka, lala usiku ukichoka. Unajua ukilala ukiwa umechoka sana, hamna hata ile miemko ya maluelue. Wakati mwingine mna hemka hemka usiku kwa sababu mnalala mkiwa hamjachoka. Mnalala mkiwa hamjachoka, kwa unautafuta usingizi. Unauliza na rafiki yako, bwana unafanya nini sasa hizi? Yaani ndo natafuta tafuta usingizi. Ah! Unatafuta tafuta usingizi wakati mimi mwenzako Pastor Tony muda haunitoshi. Muulize mke wangu, I don't sleep mimi. Ask people in my house. I sleep very few hours. Mimi nasinzia, silali. That's why mimi siendeshi gari na I have a driver.
Because naweza nikasinzia kwenye usukani. Muda nikiwa natoka nyumbani kuja kanisani ndo nasinzia pale. I don't sleep. I slumber. Mmenielewa? Mmenielewa?
Oh yes.
Mungu tu Jehova, Biblia inasema hasinzii wala halali. Alafu wewe ulioumbwa kwa mfano wako unalala masaa yote. Bwa. Hapo utanitafutia kaandiko, baba amesema huwapa wapenzi wake usingizi. Sasa Biblia hiyo inasema hivi, usingizi kidogo, lala kidogo, umaskini utakujia kama mwizi.
Oh yes.
Unasikia ninachokisema?
Amen.
Piga kazi, yani piga kazi, ingia huku, safisha nyumba, fungua friji, hata kama ulisafisha jana safisha tena, ingia kwenye uvungu, fagia, yani ingia, get busy. Why? You are strong.
Yes.
You are strong.
Yes.
You are strong.
Yes.
Lakini wako hapa watu mnaamka na wengine ni vijana, hata mavitanda yenu hamtandiki. Mgeukie jirani yako mwambie tulikuwa tunafundishana neno, mchungaji kashaingia kwenye kitanda changu. Vipi mtumishi? Basi aishe.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Acha kuwa nyolonyolo, be strong. Be strong. Hii ni vita.
Yes.
Ni nini hii?
Vita.
Mungu anamwambia Yoshua, sitakupungukia wala sitakuacha, lakini be strong.
Yes.
Acha ujinga. Be strong and courageous. Courageous manake moyo wa ushujaa, manake jitie moyo mwenyewe. Jioni unaweza kuface situation.
Yes.
Mpaka Mungu anakuambia be strong, manake anajua kuna hali zinazotisha, kuna hali zinazoogopesha. Kwa anapokuambia be strong, anazijua hali unazozipitia.
Yes.
Daudi akasema nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote.
Yes. Yes. Yes.
Kwa sio kwamba Daudi pamoja na kushinda vita zake zote hakuwa na hofu. Kwa katikati ya hofu nyingi, jamaa alitafuta namna ya kumtumaini Bwana.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana safari hii lazima utafute silaha zako. Daudi alipoenda kupigana vita ya Goliati, Mfalme Sauli akamwambia chukua vifaa hivi pambana navyo. Daudi akapiga hesabu akasema wewe ulikuwa navyo hivi vifaa. Goliati umekaa naye hapa siku 39. Hujanyanyuka hata kunyanyuka, umejificha. Mimi nivichukue vya nini? Wacha nitumie Biblia yangu Bwana. Wacha nitumie Biblia yangu. Ya kwangu mimi, ya kwangu mimi inanipa maneno yake.
Yes. Yes.
Maana kuna watu wanajaribu kutoa opinioni zao saa hizi. Ngeukie jirani yako mwambie changamka. Funguka kwenye akili.
Fungua kwenye akili.
Funguka kwenye akili.
Fungua
Sauli asije akakupa mavazi yake.
mavazi yake.
Usitumie vitu ambavyo hujavijaribu ukiingia kwenye vita serious. Daudi alisema, sikiliza, mtu yoyote mwenye akili timamu, mtu yoyote mwenye akili timamu, askari yoyote mwenye akili timamu, shujaa au mpambanaji yoyote mwenye akili timamu, akienda kwenye vita serious, hatumii silaha ambayo hajawahi kuijaribu. Ndio maana kuna mazoezi ya vita. Maana you are testing weapons. Daudi anafika pale, hajawahi kutumia silaha za Sauli. Anapewa mamkuki, anapewa mamshale na mavazi ya Sauli. Daudi akasema stop, mzee, sijawahi kuvijaribu. Neno sijawahi kuvijaribu maana yake I have never equipped myself. Sijawahi kuvifanyia mazoezi. Ila mimi nina manati, nina kombeo, hii naijua.
Yes.
Wewe una mikuki yako na mapanga yako, ila mimi nina kombeo baba. Ndio nimeizoea, ndio naijua. Hey, nisikilize. Inawezekana na nyinyi mna njia zenu za kitaalamu, za kutoka Marekani, za kutoka China, za kutoka Ulaya.
Yes.
Ila na mimi ninayo kombeo yangu.
Yes.
Inaonekana ni old fashion but it works. Ninayo Biblia, ninayo Biblia, ninayo kweli ya Mungu.
Yes. Yes.
Inaonekana ni old fashion lakini nafanya kazi, lakini nafanya kazi.
Yes. Yes.
Hiyo nimeijaribu, hiyo nimeijaribu, hiyo nimeijaribu, hiyo nimeijaribu.
Yes. Yes. Yes.
Vya kwako sijavijaribu, nimeviangalia vya kwako sijaviona vikimuokoa mtu.
Yes. Yes.
Bado watu wanajificha ndani na bado wanakufa.
Yes. Yes.
Nchi ambazo wamejificha ndani bado wanakufa.
Yes. Yes.
Lakini mimi ninalo jambo moja ambalo watu wamelijaribu miaka yote.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Yes.
Watu wamejaribu miaka yote.
Yes. Yes.
Watu wamejaribu miaka yote na ikawaletea majibu.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Sema ninalo neno la Bwana.
Neno la Bwana.
Hiyo ndio kombeo yangu, na Goliati wangu anaanguka kwa jina la Yesu.
Ndio kombeo yangu. Na Goliati wangu anaanguka kwa jina la Yesu. Yes.
It is my job to teach the word, not to teach philosophy, not to teach psychology.
Oh yes.
I teach the word.
Oh yes.
I don't teach psychology.
Oh yes.
So I will only show you the word.
Oh yes.
Na tuone kama Mungu ametudanganya. Nasema na tuone kama Mungu ametudanganya. Aanze sasa. Aanze sasa. Ikifeli tutajua Mungu ni muongo. Na dunia nzima itucheke, ijue Mungu wetu ametudanganya. Musa alimwambia Mungu hivi, ukiwaua hawa watu watasema.
Na mimi wacha niseme, Mungu kiruhusu tukafa humu ndani, watu watasema walimwamini Mungu.
Yes. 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 Yes.
Huyo Mungu wao yuko wapi?
Mm-hmm.
Kwa Mungu na ashuke sasa ajitetee mwenyewe.
Yes. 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 Oh yes.
Mungu akasema no, I will not kill them.
Yes.
For that reason I will not kill them.
Oh yes.
Kwa uwe na uhakika tumeamua kumwamini Mungu.
Oh yes.
Sisi sio wajinga.
Oh yes.
Tumeamua kumwamini Mungu.
Yes.
Tumeamua kumwamini Mungu.
Oh yes.
Test us. Test us.
Yes.
Tujaribuni.
Yes.
Tujaribuni.
Yes.
Daniel alimwambiaje Ashpenazi? Yule mkuu wa matoashi.
Yes.
Tujaribu sisi kwa siku 10. Ukiona tunazingua, tutoe tukale chakula cha mfalme. Test us if this word cannot work. Hallelujah.
Amen.
Sema neno la Mungu limejaribiwa mara 7 na limeprove kushinda.
Neno la Mungu limejaribiwa mara saba na limeprove kushinda.
Sema e Bwana, safari hii tena neno lako limeingizwa jaribuni na safari hii tena litashinda.
E Bwana, safari hii tena neno lako limeingizwa jaribuni, na safari hii tena litashinda.
Neno lako halijawahi kushindwa, safari hii tena litashinda kwa jina la Yesu.
Neno lako halijawahi kushindwa, safari hii tena litashinda kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu nimechagua kuwa hodari.
Kwa jina la Yesu. Nimechagua kuwa hodari.
Uhodari uko ndani yangu.
Uhodari uko ndani yangu.
Hallelujah.
Oh yes.
Mpaka Mungu anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa. Maana yake anajua you can be strong. Maana yake strength is somewhere within you.
Yes.
Maana yake uhodari uko somewhere ndani yako.
Yes. Yes.
Ushujaa uko somewhere ndani yako.
Yes.
Sema leo hii, leo hii naziachilia nguvu zangu kutoka ndani yangu.
Leo hii, leo hii naziachilia nguvu zangu kutoka ndani yangu.
Kamata mwili wangu.
Kamata mwili wangu.
I am strong.
I am strong.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema Bwana, usingesema tuwe hodari kama unajua ndani yetu hakuna uhodari.
Bwana, usingesema tuwe hodari kama unajua ndani yetu hakuna uhodari.
Bwana, usingesema tuwe mashujaa kama unajua ndani yetu hakuna ushujaa.
Bwana, usingesema tuwe mashujaa kama unajua ndani yetu hakuna ushujaa.
Wewe uliyesema unajua kipo.
Wewe uliyesema unajua kipo.
Wewe uliyesema unajua kipo.
Wewe uliyesema unajua kipo.
Wewe umesema tuwe hodari.
Sema tuwe hodari.
Kuanzia sasa ninatamka uhodari uingie kwenye mwili wangu, kwenye seli zangu za damu kwa jina la Yesu, kwenye kinga zangu za mwili, uhodari uingie ndani yangu, kwenye mfumo wa kupumua, kwenye mfumo wa akili, kwenye mfumo wa kuona, kwenye mfumo wa chakula kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa ninatamka uhodari uingie kwenye mwili wangu, kwenye seli zangu za damu, kwa jina la Yesu, kwenye kinga zangu za mwili, uhodari uingie ndani yangu, kwenye mfumo wa kupumua, kwenye mfumo wa akili, kwenye mfumo wa kuona, kwenye mfumo wa chakula, kwa jina la Yesu.
Uhodari, uhodari, nguvu, nguvu ziingie kwenye mwili wangu kwa jina la Yesu.
Uhodari, uhodari, nguvu, nguvu ziingie kwenye mwili wangu kwa jina la Yesu.
Nakataa kuwa dhaifu, nakataa kuwa dhaifu kwa jina la Yesu.
Nakataa kuwa dhaifu, nakataa kuwa dhaifu kwa jina la Yesu.
Nakataa kuwa dhaifu.
Nakataa kuwa dhaifu.
Omba sasa kwa maneno yako.
Yasotokotoreke pako shekete shakino mandele kito prosoto rakota kile kele bazo toko tika lego shakita e prosoto rama shaka teke lika shaka rakonda lika paka kosoto e prokosoto kodizi ndo shakita toko karo sheke sheke sete kito koto lika shakadia leko shakina kato raka kito zeketa iza zuta kete ende lika teke zoko to koto raka kozikita shekitiko karu kodeke liko kodeke ziko rako shakito esikita kara karo sheke karo kito shako riko rako kiro kiro raka kisho rakoto shotokoto kandiga pando lekezekini shotokoto karabraga keseteketika lagia rabro shokoto rika ninga masete baruja kadege shanoko paliga lekisho e prokosho zinakina izo taramande shaka pala kadiga lekese iko talike panduko shakina eke lekisho raka telekisho shandege mande baraka diga lekisho rakosho shekine mande lekiso e proshoto taramande sheke sekete raba yakata tele keshete ribo shakito sanda lekisho shaleke pala kadiga lekiso endiga maleke sekete tara sheke ino shando majaya
Karapayata. Nakataa kuwa dhaifu. I am strong in the Lord. Amesema tuwe hodari na moyo wa ushujaa kwa jina la Yesu. Ninakataa kuwa dhaifu. Nakataa kuwa dhaifu. Mimi ni hodari kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama Daudi ambavyo alitumia silaha yake aliyoizoea. E Bwana, ninao ushuhuda wa silaha zangu ulizonipa neno lako kwa jina la Yesu. Parotakaya, ninazo nguvu kwenye mwili wangu, ninazo nguvu kwenye mwili wangu. Korapatayapa. Acha kuomba kivivu. Come on, give out your strength. Achilia nguvu zako ndani ya mwili wako. You are strong. You are strong. You are strong. You are strong. I decree and declare that I am strong in the Lord. I am strong in the Lord. Bwana, umesema kwenye neno lako uko pamoja na mimi. Nakataa kuwa dhaifu, nakataa kuogopa.
Rakamashekete karomande kisho rabaya lekiza kalabayeta barakatika leshetekete ingondoro wasekete kadusho baruko shokoto entele kisho rakadigo seketiga lagaba lekezika balada lekeshekete kina mande lekeshete taramande lekeshe shadiba rekiza karabashte karumane zekete lekito endolako jakaria sando kola karabaka jekeshete kito sharabala diga lekezo kuredia rakonda la mande lekisho korosoto karakadiga lekisho rikatuza kina kadabazo iza zuta iza kuta iza kushakata leke shekesete karia shozoto andura mande la kisho jaba Lekezekeshete izokoto raka jekezeketiko.
Sema wewe Bwana ni Mungu ushikae maagano. Wewe umesema tuwe hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zako. Sasa Bwana, nimechagua kuwa hodari. Dhihirisha uweza wa nguvu zako kwenye maisha yangu, kwenye afya yangu, kwenye biashara yangu, kwa jina la Yesu, kwenye uchumi wangu, kwenye fedha yangu, kwenye utajiri wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Umesema tuwe hodari, tuwe hodari katika wewe na katika uweza wa nguvu zako, kwa jina la Yesu. Leo hii nimechagua kuwa hodari, kuwa hodari, kuwa hodari, kuwa hodari. Mimi ni hodari, mimi ni hodari, mimi ni hodari, mimi ni hodari. Mimi nina nguvu, mimi nina uweza, mimi nina nguvu kwa jina la Yesu. Sasa Bwana, dhihirisha uwezo wako na nguvu zako. Come on, pray now. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sina udhaifu kwenye mwili wangu. Mimi ni hodari katika Bwana. Uhodari wangu uko katika wewe, uhodari wangu uko katika wewe, nguvu zangu zina wewe. Kwa jina la Yesu nakataa udhaifu, nakataa udhaifu, nakataa kuishiwa nguvu, nakataa kuishiwa kinga, nakataa kuishiwa nguvu. Tepa yata rata bayasendala repe la sandara bashika roba shakatala segalata bara yatala.
Lika shakito rakatakizo iza zuta shakatoko baro kodo like legia sando la kisho raproko shikete kidege iketo malika kesho lakabala soto taraka degeleshe rapa shande kesete kiproko jika shanda kazokoto Lagosho sotokoto.
Listen. Listen.
Yes.
Mungu akisema uwe hodari, uwe hodari, uwe hodari, maana yake ni agizo, maana yake ni option.
Oh yes. Yes.
Nikikwambia ingia, maana yake unaweza kubaki nje. Nikikwambia uwe hodari, maana yake unaweza kuwa dhaifu.
Yes.
Unaweza kuishiwa nguvu. Unaweza kukosa raha.
Yes.
Nikikwambia uwe hodari, maana yake kuna kinyume cha uhodari.
Yes.
Halo?
Oh yes.
Halo?
Oh yes.
Akikwambia kwenye hili uwe hodari, uwe hodari, be strong.
Yes. Yes. Yes.
Maana yake there is another option ya kuwa weak.
Oh yes. Oh yes.
Lakini anakushauri be strong.
Oh yes. Yes.
Be strong.
Amen.
Sema nimechagua.
Nimechagua.
Nimechagua kuwa hodari sawa sawa na neno lako Bwana.
Nimechagua kuwa hodari sawa sawa na neno lako Bwana.
Nimechagua kuwa na nguvu sawa sawa na neno lako Bwana.
Nimechagua kuwa na nguvu sawa sawa na neno lako Bwana.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Na ukataa udhaifu.
Na ukataa udhaifu.
Udhaifu wa mwili.
Udhaifu wa mwili.
Na ukataa udhaifu wa mwili kwa watoto wangu, kwa wazazi wangu, kwa ndugu zangu.
Na ukataa udhaifu wa mwili. Kwa watoto wangu. Kwa wazazi wangu. Kwa ndugu zangu.
Ninaukataa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Na ukataa kwa jina la Yesu.
Na ukataa kwa jina la Yesu.
Udhaifu wa mwili.
Udhaifu wa mwili.
Na ukataa udhaifu wa mfumo wa kupumua.
Na ukataa udhaifu wa mfumo wa kupumua.
Na ukataa udhaifu wa mfumo wa chakula.
Na ukataa udhaifu wa mfumo wa chakula.
Na ukataa udhaifu wa mifupa na misuli.
Na ukataa udhaifu wa mifupa na misuli.
Na ukataa udhaifu wa mapafu.
Na ukataa udhaifu wa mapafu.
Na ukataa.
Na ukataa.
Na ukataa kwa jina la Yesu.
Na ukataa.
Pray like crazy.
Rakoto shakita leteze kito ejo koto lakira rando rekeze rando koso koto lakido shadigo randa karabaze kete Koto kotiga lakito
Ninasema nina nguvu. I decree and declare that I am strong. I decree and declare that I am strong. I am strong. I am strong. I am strong in the name of Jesus. I am strong.
Karabaga shando kora malagia rabloko shoko kito saliga parosho shegete liga ekene kido sando koshegezika e bloko Para
Hallelujah. Akikwambia yeye uwe hodari, maana yake anakupa na kitu cha kuhodaria.
Oh yes. Oh yes. Yes. Yes.
Uwe hodari katika Bwana.
Oh yes.
Maana yake usio hodari kwenye kingine chochote.
Oh yes.
Maana yake Bwana ndo awe sababu.
Yes.
Yo.
Yes.
Bwana ndo awe sababu ya uhodari wako.
Yes. Yes.
Simuoni lakini najua atajitokeza kwenye hili.
Yes.
Alimwambia Yoshua, niko pamoja na wewe.
Yes. Yes.
Na kweli nikaona kwenye Biblia hajamwacha Yoshua, hajamwacha Yoshua,
Yes. Oh, yes. Oh, yes.
hajamtelekeza Yoshua.
Yes.
Nilichokiona amekuwa na Yoshua mpaka siku ya mwisho.
Yes. Yes.
Na mimi leo hii kwa jina la Yesu, kwa Kwa jina la Yesu.
Yes.
Sema na mimi leo hii, kwa jina la Yesu, nimechagua kuwa hodari katika yeye, sio kuwa hodari katika taarifa za habari, ila ni hodari katika yeye, kwa jina la Yesu.
Na mimi leo hii, kwa jina la Yesu, nimechagua kuwa hodari katika yeye, sio kuwa hodari katika taarifa za habari, ila ni hodari katika yeye, kwa jina la Yesu. Yes.
Wengine wanasubiri vyombo vya habari vitoe taarifa fulani ili wapate amani, ili wapate uhodari.
Yes. Yes.
Lakini sisi tumesubiri ujumbe wa Bwana, huo ndio umetupa amani.
Yes. Yes. Yes.
Tumepokea amani kabla vyombo vya habari havijatupa amani.
Yes. Yes. Yes.
Tumepokea ushindi kabla vyombo vya habari havijatupa ushindi.
Yes. Oh yes. Oh yes.
Tumekuwa wazima kabla taarifa za daktari hajasema sisi ni wazima.
Oh yes. Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Hiyo ndio maana ya kuwa hodari katika Bwana.
Oh yes.
Kuwa hodari katika Bwana, sio kuwa hodari katika taarifa ya habari. Wengine ni taarifa za habari ndio zinawapa uhodari. Wanasema afadhali. Ndio afadhali. Lakini mimi afadhali yangu ni kwa sababu Bwana ameketi kwenye kiti chake cha enzi.
Yes. Yes.
Jana Biblia nilisema hivi. Biblia inasema ametuzingira nyuma na mbele.
Yes.
Kwa maana kwa sababu ya kunizingira kwake, kwa sababu ya neno lake, kwa sababu ya neno lake, ninao uhodari.
Yes. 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 Oh yes.
I am not weak.
Oh yes.
I am not weak.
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 Unasikia anachokisema?
Yes.
Unasikia anachokisema?
Yes.
Mimi sio dhaifu.
Yes.
Eti kwa sababu mimi sio hodari kwa sababu corona haipo. Mimi ni hodari katika Bwana.
Yes.
Kwa sababu Bwana yupo.
Yes.
Kwa sababu Bwana yupo.
Yes.
Kwa sababu Bwana yupo.
Yes.
Uhodari wa Daudi sio kwa sababu Goliathi aliondolewa. Uhodari wa Daudi kwa sababu tumaini lake lilikuwa kwa Bwana.
Yes. Yes.
Kwa Goliathi anaweza akawepo, ila tumaini langu ni kile Bwana alichokisema.
Yes. Oh yes. Oh yes.
Msikilize Daudi akiwa anasema mfalme, hivi sijavijaribu. Sijavijaribu. Maana yake this time don't find a new thing.
Yes.
Find that one.
Yes.
Ulioizoea, experience yako. Something that you have experience with.
Yes.
Any soldier, a foolish soldier will use a new weapon during war, during battle. Every soldier will make sure anaenda vitani na silaha ambayo ameizoea. Na nisikia anachokisema?
Amen.
Askari yoyote mwenye akili anaingia vitani na silaha ambayo amefanya nini?
Ameizoea.
Sasa wewe unapewa, unaambiwa bwana hii bunduki ni mpya imetoka kiwandani jana, hujawahi hata ijaribu, unaingia nayo vitani. No, we have tested the word and the word has proved itself to be faithful.
Oh yes. Oh yeah. Oh yes. Oh yes.
Tumemjaribu Bwana na Bwana amejihakikishia kwamba yeye ni mwaminifu.
Yes. Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema mimi ni hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Mimi ni hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Katika uweza wa nguvu zake.
Katika uweza wa nguvu zake.
E Bwana, ninao uhodari katika wewe.
E Bwana, ninao uhodari katika wewe.
Ninao uhodari katika wewe.
Ninao uhodari katika wewe.
Sina udhaifu, sina uoga, natarajia na kuziona nguvu zako.
Sina udhaifu, sina uoga, natarajia na kuziona nguvu zako.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tumalizie Yoeli, Yoeli. Yoeli. Our God is greater, our God is stronger.
Oh yes.
God is healer, awesome in power. Our God, our God, our God is greater, God is stronger.
Oh yes. Oh yes.
God, you are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. Our God, our God, our God is greater.
Our God is greater.
Yeah.
Our God is stronger. Lord, you are higher than any others.
Our God is healer, awesome in power. Our God, Amen.
Our God.
Yoeli sura ya 3 mstari wa 10.
Oh yes.
Yoeli sura ya 3 mstari wa 10.
Oh yes.
Soma.
Yafueni majembe yenu yawe panga na miundu yenu iwe mikuki. Aliye dhaifu aseme mimi ni hodari.
Kwa uhodari maana yake ni nguvu.
Yes.
Kwa sababu ya tafsiri ya Kiswahili cha kisasa tuseme aliye dhaifu aseme. Kiingereza anasemaje? Let the weak say.
Strong.
Ndio hiyo niliyowaambia. Mungu ana namna yake ya vita, ana kanuni yake. Ukiwa dhaifu, Mungu anasema hivi, usiropoke, mi dhaifu, mi dhaifu, mi dhaifu. Mungu akatoa agizo, aliye dhaifu asemeje?
Nguvu.
Let the weak say.
Yes.
Not let the weak meditate.
Amesema let the weak meditate?
No.
Hapa amesema aliye dhaifu atafakari kwamba ana nguvu.
No.
Awaze kwamba ana nguvu.
No.
Aliye dhaifu afanyaje?
Aseme mimi ni hodari.
Aseme kile kicondition, aseme. Let the weak say.
Yes.
Let the weak say.
I'm strong.
Declare it. Say I'm strong.
I'm strong.
Say I'm strong.
I'm strong.
Sema e Bwana, sawa sawa na neno lako.
Eh Bwana, sawa sawa neno lako.
Umesema aliye dhaifu aseme nina nguvu.
Umesema aliye dhaifu aseme nina nguvu.
Nami kwa jina la Yesu nalichukua neno hilo kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu.
Nami kwa jina la Yesu nalichukua neno hilo kwenye maisha yangu, Kwenye maisha yangu.
Ninatangaza na nitatamka na nitatamka na ninatamka nina nguvu kwa jina la Yesu.
Ninatangaza Nitatamka na nitatamka Na ninatamka Nina nguvu Kwa jina la Yesu.
Mbele ya magonjwa, mbele ya magonjwa, mbele ya udhaifu nina nguvu.
Magonjwa, Mbele ya magonjwa, Mbele ya udhaifu, Nguvu.
Mbele ya udhaifu nina nguvu.
Mbele ya udhaifu, Nina nguvu.
Mbele ya bakteria, mbele ya virusi, mbele ya magonjwa, mbele ya umaskini nina nguvu kwa jina la Yesu.
Bakteria, Mbele ya virusi, Mbele ya magonjwa, Mbele ya umaskini, Nguvu. Kwa jina la Yesu.
Sema nina nguvu kwa kuwa Bwana umesema tuseme tuna nguvu.
Nguvu. Kwa kuwa Bwana umesema, tuseme, Tuna nguvu.
Na mimi nasema nina nguvu kwa jina la Yesu, Sawa sawa na neno lako.
Mimi nasema, nguvu. Jina la Yesu. Sawa sawa neno lako.
Haleluya.
Amen, amen.
Walio na nguvu aseme amina.
Amen.
Walio na nguvu aseme amina.
Amen.
Piga kelele, sema nina nguvu.
Nguvu.
Sema seli zangu za damu zina nguvu.
Zangu Zina nguvu.
Kinga zangu zina nguvu.
Kinga zangu Nguvu.
Mishipa yangu ina nguvu.
Mishipa yangu Nguvu.
Mfumo wangu wa upumuaji una nguvu.
Upumuaji Una nguvu.
Mapafu yangu yana nguvu.
yangu Nguvu.
Mwili wangu una nguvu.
Mwili wangu Una nguvu.
Bwana umesema aliye dhaifu aseme nina nguvu.
Umesema, aliye dhaifu aseme, Nguvu.
Na mimi nasema nina nguvu kwa jina la Yesu.
Sema Nguvu. Jina la Yesu.
Sema nina nguvu.
Na nguvu.
Sema nina nguvu.
Na nguvu.
Sema nina nguvu.
Nguvu.
Sema nina nguvu.
Nguvu.
Haleluya.
Yes, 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 yes.
Haleluya.
Yes, amen.
Shangilie Bwana.
Oh yes, oh yes, oh yes. Yes. Yes.
Imba.
You are higher than any
Say.
Our God is healer, awesome in power, our God, our God, our God is greater, our God is greater, our God is stronger. Lord, you are higher than any others. Our God is healer, awesome in power, our God, our God.
Say our God is greater.
Our God is greater.
Yeah.
Our God is stronger.
Yeah.
Lord, you are higher than any others. Our God is healer, awesome in power. Our God, our God.
Sikiliza hayo maneno. Our God is greater. Our God is stronger. Lord, you are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. Our God, our God, our God is greater.
Our God is greater. Our God is stronger. Lord, you are higher than any others.
Say.
Our God is healer, awesome in power.
Say.
Our God, our God.
Make it personal. Say, my God. My God is greater. My God is stronger. My God,
You are higher than any others.
My God is healer, awesome in power. Our God.
My God.
Mwenye uhakika aseme, my God is greater. My God is stronger. But you are
higher than any others.
Lord.
God is healer, awesome in power. My God, my God, my God is greater.
My God is stronger. Lord, you are
higher than any others. My God is healer, awesome in power. My God, my God.
Say, our God is greater.
Our God is greater.
Our God is stronger.
Lord, you are higher than any others.
Yeah.
Our God is healer, awesome in power.
Yeah.
Our God, our God, Our God is greater.
Our God is greater.
Our God is stronger.
Yeah.
Lord, you are higher than any others.
Yeah.
Our God is healer, awesome in power. Our God, our God.
Hallelujah. Wangapi wameelewa message ya leo? Mwambie yako Mungu hakai na wazembe na wavivu na wanyonge.
Be strong.
Yes.
Be strong.
Yes.
Say I'm strong.
I'm strong.
Very strong.
Very strong.
Energetic. Saizi mtu akuuliza how are you? Mwambie I'm strong.
I'm strong.
Very strong.
Very strong.
Energetic.
Energetic.
Powerful. Like a hungry bull.
Powerful. Like a hundred people. Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Principles of God are open. Agano la Mungu liko wazi. Do your part, he will does his part. Listen, the will of God. The will of God is at the mercy of the one who executes it. Kwa ataona matokeo ya mapenzi ya Mungu yule atakayekea kuyafanya.
Yes. Yes.
Mungu amesemaje? Be strong. Imagine Joshua aanze kusema Mungu najiona kwa kweli siwezi. Kwa maana yake even when God want to help people, he will help the strong ones. He will stay with the strong ones. Nimekupa mfano hata katoto kadogo ukitaka kukabeba kanatanua nini? Mikono, maana kanaonyesha ushirikiano. Sasa Mungu anakusaidia na hey, nakufa, nakufa, hoi, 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 nakwenda, nakwenda. Hey. Hivi najua kuna watu huko kijijini, huko Ndwamba, Pwampwanda huko hawajui hata corona ni nini. Maisha yao yanaendelea, wanadunda tu.
Yes.
Wewe ni kwa sababu una taarifa nyingi za mjini. Nimewambia kuanzia leo, care to listen. Care to listen only what God says. Mungu alimwambia Yoshua kitu hiki, kitabu hiki cha Torati, sio taarifa ya habari ya Al Jazeera. Alimwambia kitabu. Sasa wewe unachanganya kitabu Al Jazeera, kitabu BBC. Hebu ngoja nione amekufa wangapi. Kitabu sijui Jumanne Hassan Kapwipwi, unaangalia peji yake. Kitabu sijui Mwanaidi Tundumbwa, unaangalia peji yake, uangalie hivi wamekufa wangapi. Ndio maana unakuwa unstable. Unakuwa unstable. Stay focused kwenye kitabu.
Oh yes.
Kwenye kile kitabu kile unakitafakari mchana na usiku. Alafu kisiondoke wapi?
Kinywani mwangu.
Amesema be strong. Be what?
Strong.
Be what?
Strong.
Sema I am strong.
I am strong.
Yeye ndo amesema aliye dhaifu aseme let the weak.
Na nguvu.
Hajasema let the weak pray. Oh Jesus. Unajua hajasema let the weak pray. Hajasema let the weak pray. Amesema let the weak say. Kwa katikati ya udhaifu wako unasema I am strong.
Yes.
I am strong.
Yes.
I am strong.
Yes.
Chukua sufuria hata kama zilikuwa safi, chafua, osha.
Oh yes.
Kunguta kitanda, ukiona kitanda kilikuwa kimetandikwa vurugwa, kunguta tena.
Oh yes.
Tandika. Do something that will show that you are strong.
Oh yes.
Pia kile sema I'm strong.
I'm strong.
Sema I'm strong.
I'm strong.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Shangilie Yesu kwa makofi yako.
Yes.
Natumaini umebarikiwa leo. Na wewe uliokuwa unatusikiliza kwa njia ya mtandao, wakati wetu sasa wa kutoa sadaka.
Oh yes.
Kama kawaida, utatuma maombi yako na sadaka yako kwa namba hizo 0713 70 21 87. Ikiwa una consultation yoyote unataka kufanya na sisi, tujulishe kwa namba hizo. Nyanyua sadaka yako juu. Lakini ujumbe huo hata wewe uliyekuwa hapo kanisani, ukifika nyumbani tafuta Facebook. Hata kama hujawahi kuingia Facebook, nenda Facebook. Tuna media moja tunayoitumia saa hizi ni Facebook. Hatujaanza bado kutumia Instagram, tunatumia tu kwanza Facebook. Kuna vitu tunavitest kwanza. Sawa? Yes, tumia Facebook. Nenda share, sikiliza, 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 sikiliza. Acha kusikiliza taarifa mbaya. Haleluya. Jamani, msitafute vitu ambavyo hamjavijaribu, tumieni kombeo mlioizoea. Amen. Nyanyua sadaka yako juu, sema Bwana Yesu, asante kwa kunibariki.
Sasa kunibariki.
I am strong.
I am strong.
Neno lako limenipa kuwa na nguvu.
Lako limenipa kuwa na nguvu.
Mimi ni zaidi ya walevi wa barabarani wanaoongea maneno ya kishujaa wakati hata huko nao.
Ni zaidi ya walevi wa barabarani wanaongea maneno ya kishujaa wakati hata hauko nao.
Pombe zao zinawapa kuwa na ushujaa, kuwa na uhakika walipoanza safari watamaliza.
Sasa hapa kuwa na ushujaa, kuwa na uhakika walipoanza watamaliza.
Na mimi Bwana, leo hii kwa jina la Yesu, navaa uhodari, navaa ushujaa, sitakuwa dhaifu, mimi nina nguvu kwa jina la Yesu.
Na mimi Bwana, leo hii kwa jina la Yesu navaa uhodari, navaa ushujaa, sitakuwa dhaifu. Mimi na nguvu kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Utatoa sadaka yako hapo, na kama una maombi yako umekuja nayo yaweke hapo madhabahuni. Shalom. Tuonane kesho saa 10:30.
Then who could ever stop us?